Ili aje kutupa wasilisho lake. Naomba tumpigie makofi mengi ya ukarimu akiwa anakuja kutupa wasilisho lake. Makofi, makofi, makofi. Asante sana. Nimeomba tumpigie makofi mkalimani, naomba uende pale kwa sababu ametoka mbali sana kuja kuzungumza na sisi siku ya leo. Karibu sana Bi Halina.
Is this on?
Yes.
Okay.
Tunakuwa na mkalimani wetu hapa, kwa hiyo tuwe huru kabisa. Kila mtu ana kalamu na karatasi, ukijisikia kuandika fanya hivyo. Karibu.
Asante.
Thank you very much. I'm going to just step down to the floor here. I'll just try to figure this out. Thank you for the opportunity to be here with you guys today. We'll be talking. I've absolutely no idea what you just introduced me with, so maybe you can just translate.
Yeah, just go ahead.
Okay, thank you. So I'm just going to step down and not fall over everything around here. So basically, today we want to talk to you a little bit about some deficiencies that we see in this area. And I'll take you through some photos, and I must absolutely get used to this cameras behind next to me, so just bear with me for the first few seconds. I don't like the cameras on me, so yeah, let's just start.
Anachosema ni kwamba anataka kutupitisha kwenye hali ya virutubisho katika nchi hii kutokana na utafiti ambao ameufanya, amezunguka nchi nzima na kujua kwamba nchi hii ina upungufu wa virutubisho gani. Ninapozungumza virutubisho sina maana ya virutubisho vya mimea. Sawa jamani? Labda niseme viinilishe. Nibadilishe lugha kidogo. Viinilishe. Kwa hiyo lakini virutubisho ndio ambavyo vinazaa viinilishe. Kwa hiyo hayo maneno mawili yanaweza yakatumika kwa wakati mmoja. Kwa kifupi hali jinsi ilivyo na vipi athari zake kwenye wanyama ambao wanaofugwa katika nchi hii.
Okay, so we're just trying to sort out some technical difficulties with the pointer.
You want to point for this side?
To that side.
Yeah.
Oh, there it goes. All right.
Sorry. Wapiga picha anasema yeye anaogopa yuko allergy na kamera, kwa hiyo sijui tutafanyaje.
And
Sijui mtafanyaje. Yeah, just trying to caution them that you are not so much for the camera. Sorry.
No, that's fine. I'm okay with the cameras now. Just took me a few seconds. Okay. All right. So basically, today we're going to have a look at a few challenges that we have in Tanzania. We're specifically going to look at deficiencies of phosphorus, also deficiencies in manganese and the trace minerals. And that's where we come in today, the products that we're going to launch for you today.
Kwa ufupi, sorry, don't take it off, please.
No, that's fine. Oh, so you like it? No, it's fine. Still on there?
Kwa ufupi anazungumzia changamoto mbalimbali ambazo zipo katika udongo wetu Tanzania, hususani changamoto za upungufu wa phosphorus, hususan kwenye nyanda za juu kusini. Phosphorus ni tatizo kubwa. Hata mbolea ambazo tunazotumia zinatakiwa ziwe na phosphorus ambayo inapatikana kwa matumizi ya mimea. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaleta athari hata katika mifugo ambayo tunaoifuga katika nyanda hizi za kusini.
Okay, so some of the challenges that was experienced or that was documented here in Tanzania specifically is things like poor growth rate and meat quality, and that is especially also linked to the genetics of the animals that's in the country, but also to the quality of feed and the supplements that they do get.
Hata elimu ni ndogo sana kwa upande wa wakulima, lakini pia hata wataalamu wenyewe wa kilimo. Yuko hapa afisa mifugo wa mkoa, nadhani katika presentation yake atatueleza hali vipi iko katika mambo ya ugani wa mifugo, lakini pia tuna utaratibu wa ardhi, umiliki wa ardhi ambao kwa namna moja au nyingine unaathiri ufugaji mzuri wa ng'ombe, mbuzi na mifugo mingine.
You mentioned everything already.
Yeah.
Okay, then I'll carry on to the next slide. Okay, so basically where Yara Animal Nutrition today wants to fit in is in poor growth rates and meat quality, inconsistent food supply, because we want, especially where you have seasonal differences in your quality of your grass, for instance, or where you have things like drought, or the quality of the grass is just poor. We want to increase that And we also wanted to extend some technical knowledge and know-how to you. So after this meeting, anybody is more than welcome to contact us to get technical information from us. I'm there, Peter Makua, or Dr. Peter Makua is also available at all times. We'll give you some information on our contact details, and you're more than welcome to contact us at any time whenever you need help.
Ya, kwa kifupi ni kwamba changamoto hizi ambazo kama tulivyozungumza, ukuaji hafifu wa wanyama wetu, lakini pia kutokana na kutopatikana kwa hii chakula cha mifugo chenye ubora. Changamoto hizi mbili Yara iko tayari kabisa kuweza kuzitolea ufumbuzi kwa kutumia chakula ambacho zina nyongeza ambazo zinaweza zikatibu hilo tatizo, lakini pia kuna hii changamoto ya upatikanaji wa huduma za ugani ambao ni mdogo sana. Nadhani hilo ni swala la sera za nchi, na kwamba katika yale mawili wakati wote ametoa hapa namba za namba jinsi gani ambapo unaweza ukawapata kupitia Dr. Peter Mokua, lakini pia kupitia yeye mwenyewe, na wakati wote jaribuni kuwapigia simu, kuwasiliana nao ili kuhakikisha kwamba mnapata ufumbuzi wa changamoto namba 1 na namba 2 pale.
Let's have a look at some phosphorus supplementation. Now, phosphorus is one of your macrominerals that the animal needs, and in Tanzania, as well as all over the world, phosphorus is really deficient or low in your soils. And if it's low in the soils, that means it's also low in your grass. So your animals is deficient in phosphorus normally. So after calcium, phosphorus is the second most plentiful mineral in the animal body. And the most important role of phosphorus is whenever you feed something to your animals, that feed needs to be converted into energy for growth, for milk production, for laying eggs, whatever the animal needs to know to do. So whatever you feed, there's phosphorus that's needed for that animal to convert the feed to your production of the animal.
Ya, kwa ufupi ni kwamba phosphorus ni muhimu kwa upande wa nyama, na kwa bahati mbaya ni kwamba sehemu kubwa Tanzania udongo wetu una upungufu kama tulivyosema pale mwanzo. Baada ya calcium, phosphorus ni kirutubisho muhimu sana ambacho kipo kwenye udongo, ambacho hakipo kwenye udongo, katika udongo mwingi kinakuwa hakipatikani, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji, na kwa maana hiyo basi kuweza kuboresha tunasema skeleton au mifupa, lakini pia phosphorus inapatikana kwenye chembe chembe hai za miili ya wanyama wetu. Kwa hiyo jukumu la phosphorus kubwa ni kuhakikisha kwamba chakula hiki kinabadilishwa, kinapelekwa katika mfumo wa kuweza kutoa nguvu kwa wanyama wetu, lakini pia kuweza kutoa kutengeneza sehemu ya chembe chembe katika mwili wa wanyama, na kwa maana hiyo basi phosphorus kwa ujumla wake ina athari kubwa kwa ukuaji na uzalishaji wa wanyama.
Thanks. Let's have a look at how you as a farmer can actually see these deficiencies in your animal. Let's just have a look at first the importance of phosphorus.
Yeah, anajaribu kuonyesha hapo umuhimu wa phosphorus kwa wanyama wako. Kwa hiyo kwenye hizo raundi wanaonyesha kwamba ni vipi phosphorus ni sehemu ya chembe chembe hai, lakini pia inasaidia kutengeneza uwiano kati ya asidi na alkalinity, lakini pia inasaidia kuleta mchango mkubwa kwenye hizi DNA na RNA ambazo ni vinasaba katika mwili wa mnyama, lakini pia inasaidia kwenye mifupa, kwenye meno. Pia phosphorus inasaidia katika ni sehemu ya chembe chembe hai za wanyama, na kwa maana hiyo inafanya kazi kubwa katika kuhamisha nguvu kutoka katika chembe chembe moja kwenda nyingine.
I'll carry on. One of the first things that you will see when you have a phosphorus deficiency in your animals, and I just want to see if this thing's going to work. I don't know if you've ever seen your animals start licking on the soil, they're chewing on weird things. This picture here at the top, it's not an animal smoking, it's actually an animal chewing on some bones.
They're chewing on wires. You'll see that animals pick up plastic, pipe, nylon, anything that they can find. And that is one of the first signs that you are deficient in phosphorus. And also here at the bottom, you will see in your laying hens or even your broilers, they will start pecking each other. And then when you do have a serious phosphorus deficiency, you will often see that it goes hand in hand with what we call botulism. And it's not, botulism is not caused.
Utengenezaji wa chakula, uchakataji wa chakula katika miili yao, na hii ambayo kitaalamu wanaita hiyo botulism. Botulism, yes. Lakini pia ni kwamba sio kwa sababu ya hivyo vitu anavyokula, lakini pia kuna bakteria, kuna vijidudu vidogo vidogo ambavyo anavyovichukua katika vile vitu anavyookota, ndivyo vile vinakwenda kuleta athari katika tumbo lake, na akiwa na tatizo hilo basi hata uwezo wa kumeng'enywa chakula unapungua. Mwisho wa siku unapelekea ugonjwa ambayo kama unavyoona ile picha ya kule ya chini kabisa ya nne, mnyama yule anaumwa kutokana na hali hiyo.
Okay, so the following or the next thing that you normally see when you have a phosphorus deficiency is a decrease in intake, and this is normally seen by animals that gets very, very thin.
Kwa hiyo dalili mojawapo ya upungufu wa phosphorus, wanyama wanapunguza kula, na ukipunguza kula moja kwa moja unapunguza uzito, mbavu zinaonekana, inaonekana kabisa kwamba wanyama wanakuwa dhaifu sana.
Also, phosphorus has a very huge influence on the milk production of your animal, and I'm just going to open the whole slide for you. Then you can read and you can translate later on. So each and every single liter of milk contains 1 gram of phosphorus. Now, a cow will never alter the composition of her milk. So she will always, if there's a phosphorus deficiency, she will keep the composition the same, but she will produce less milk for you. That means less milk for your calf to grow and also less milk for you to sell, and at the end, less profit that goes into your pocket.
Kwa hiyo upungufu wa phosphorus unajionyesha katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano utoaji wa maziwa unapungua. Kadri ambapo phosphorus inapungua na maziwa yanakuwa ni machache. Kwa sababu tunasema kwamba kwa kila lita moja ya maziwa, kwa kila gramu moja ya maziwa, basi lita moja kila gramu moja ya phosphorus inatakiwa iwe na angalau gramu 1.2 ya phosphorus ili kuweza kutengeneza umeng'enyaji mzuri, na kwa maana hiyo basi kwa namna moja au nyingine inaathiri wingi na ubora wa maziwa. Lakini anachosema ni kwamba kama phosphorus ni pungufu, kiasi cha maziwa kitapungua, lakini ile uwepo wa phosphorus katika yale maziwa atakayopatikana utabaki kwa vile. Kwa hiyo mwisho wa siku mavuno au tija kwa ujumla katika uzalishaji wa huyo ng'ombe unapungua, na hata kwenye wanyama unakuta wale ndama wale wanakuwa ndama dhaifu. Wafugaji kaundama si unafuga kule, nadhani unaona hiyo hali, wanyama hali yake inakuwa ni mbaya sana. Mwisho wa siku mkulima huyu anakuwa hawezi kupata maziwa mengi na kuweza kupata ndama wenye afya.
Okay. Okay, so the next thing that I can just open everything for you. So the following thing that is influenced by a phosphorus deficiency is deformity of the animals. You will often see that your young animals are born with deformed bones, your chickens are born with deformed beaks, your bones easily break here at the bottom, and you will also often see that your broilers become lame. So they will just go lay down and they will not produce as they're supposed to produce. And you will also often see here behind me, your cattle will, and even your sheep will start walking like this. A very, very definite deficiency of phosphorus sign.
Dalili zingine za upungufu wa phosphorus ni kama kwenye kuku na kutakuwa na midomo ile inakuwa imepishana. Lakini pia kwenye upande wa ng'ombe unakuta kabisa kwamba ile miguu haina nguvu, haionyeshi kabisa kwamba ina nguvu. Na kwenye kuku kabisa unaweza kukuta mpaka amekaa kutokana na kutokuwa na nguvu ya kutosha kwenye miguu. Lakini pia katika utembeaji unakuta wale wanyama wanashindwa kutembea katika hali ya kawaida.
Okay, so other deficiencies that we see is in the quality of the eggshells, where we see very, very poor eggshell quality.
Lakini pia unaweza kwenye kuku vile vile unakuta mayai yale yanakuwa ni mayai ambayo hayana ganda lenye ubora. Kwa hiyo mwisho wa siku yanapoteza, yanavunjika kirahisi, Na hatimaye unakuwa na mayai ambayo hayana ubora wa kisoko, lakini pia hata wewe mwenyewe binadamu huwezi kula mayai ambayo yanaonekana kabisa kwamba ganda lake limekuwa na makunyazi vile.
Okay, we also see it in the growth of the animals, where that animal here in the beginning, those animals are exactly the same age. The one did not receive phosphorus while the other broiler did receive phosphorus. And you can see the huge difference in size. So if you are to sell the first one, you're going to get much more profit from that animal than you would get from the second one. And also here in your cows, when your heifer does not reach the correct breeding age, you lengthen the time for breeding, so you breed her very late, and you shorten the reproduction life of that animal.
Ukiangalia kwa mfano kwenye kuku unaona kabisa kwamba wale kuku wamezaliwa wametotolewa siku moja, lakini yule mmoja amekosa phosphorus, kwa hiyo amedumaa, na yule mwingine ambaye amepata phosphorus ya kutosha ameweza kukua katika ukubwa ile. Lakini hata kwenye ng'ombe vile vile kuna kuwa na ukuaji mdogo na wanachelewa hata kufikia ile hatua ya kuweza kufikia kupandwa. Lakini pia hata wakipandwa wanakuwa na muda mdogo sana wa kuweza kuendelea kuwa wanazalisha vifaranga. Wanasema kisheria, sheria ya msingi kabisa ni kwamba huyu ndama anahitaji gramu 3.3 za phosphorus ziada kwa kila gramu 250 za uzito anaopata kwa siku moja.
Okay, so one of the last things that I have on here that phosphorus actually influences is the fertility of your animal. So this is one of the very important things for us, because we don't want just to keep animals, slaughter them, and then they're gone. We want them to have offspring so that we can carry on with our farming community. And phosphorus has a very huge influence on the fertility of our animals.
Upungufu pia wa phosphorus unajieleza, wanyama hawa wanakuwa na uwezo mdogo wa kuzaa. Uzazi unakuwa wa muda mfupi na mdogo sana kiasi ambacho inakuwa ni hasara kwa mfugaji.
Okay, so just a few short slides on the magnesium of importance of magnesium in your dairy cow.
Hizi picha zinazofuata ni umuhimu wa magnesium katika ng'ombe wa maziwa.
Okay, so basically some symptoms of magnesium deficiency, and we don't often see this in our beef cattle unless you have a severe deficiency. We normally see this in our high-producing dairy animals, where we have a deficiency or the illness that we call tetany. So the signs of tetany is excitability, twitching of muscles, uncontrolled walking, convulsions, paralysis, and eventually death. So you will basically see your animals, twitching, they're looking very nervous, standing on the field, and that is a very definite sign of magnesium deficiencies.
Hapa anajaribu kuonyesha umuhimu wa upungufu wa magnesium ambao kitaalamu tunaita tetany. Ni kwamba mnyama wakati wote anakuwa na wasiwasi wasiwasi, lakini pia wakati mwingine anaonyesha pia dalili za kama kutetema tetema hivi, na hata wakati anapojaribu kutembea vile vile atembee katika zile hatua ambazo au ile style ambayo inayotakiwa kwa mnyama husika atembee. Lakini pia kunakuwa na hali fulani ya kama vile anachanganyikiwa kama mgonjwa, kama kifafa fulani hivi, na mwisho wa siku anachanganyikiwa kabisa na hata kupelekea kifo.
Okay, so the next few slides, I'm just going to show you some slides, and you can also read it, and I think I will distribute the presentation, and you can have a more detailed look at it. So I'm just going to show you some slides of where animals actually have a severe trace mineral deficiency. Now the problem
Anajaribu kuonyesha hapa wanyama ambao wana tatizo kubwa la upatikanaji wa sio virutubisho, viinilishe vidogo vidogo.
with trace minerals, when you look at the trace minerals, they are needed in very, very small quantities by the animal, but they are very, very important in the nutrition of animals. And I will show you some photos when we just supplied the animals with a little bit of extra trace minerals, what big difference that actually makes.
Anasema hivi viinilishe vidogo vidogo vipo vingi, vina athari kubwa sana na vinafanya kazi kubwa sana kwenye wanyama. Kwa namna hiyo basi ni muhimu. Anaendelea kueleza slide za mbele kuonyesha umuhimu wake wa kila hiki kirutubisho kidogo kidogo, kwa maana sio wingi, lakini pia aina.
So the first one that we have is copper, which normally presents in poor growth, reproduction problems, and loss of hair color. And you will, oh, sorry, you can go on.
Hapa najaribu kuonyesha upungufu wa kopa. Kopa ina athari moja kwa moja kwenye ukuaji, lakini pia mifupa inavunjika kwa urahisi na inaweza kupelekea hata mnyama kuharisha. Lakini pia ana athari kubwa katika uzazi na mwisho wa siku kunyonyoka nywele.
The next one is cobalt, also poor growth, reproduction, reduced fertility. And just to show you some photos, the first pictures there is animals that was very copper deficient, so are cobalt deficient, and they don't grow. These two animals on my left-hand side are exactly the same age, but they are 22 kilograms versus 42 kilograms. So it makes a huge difference on the size or the growth of the animals.
Mnaweza pia kuona upungufu wa cobalt. Wale wanyama wanakuwa na ukuaji mdogo sana na mwisho wa siku wananyongea. Upande kabisa huko unaona kwamba hawa wanyama walizaliwa kwa siku moja, lakini huyu mmoja ana kilo 22 na mwingine ana kilo 42, karibu mara mbili. Hii yote inatokana na upungufu wa cobalt.
Okay, so the next one is iodine. Also, again, milk production, birth weight, and you probably would have seen this picture before, where these animals get this huge bump on the neck. That is a very sure sign of a iodine deficiency.
Lakini pia ukiangalia unakuta upungufu wa iodine kunasababisha mnyama huyu anakuwa kama aina fulani, kama kwa binadamu sisi inakuwa goita, lakini kwa mnyama vile vile hii dalili inaonekana wazi wazi kabisa. Shingo yake inavimba.
Yeah, we call it goiter.
Oh, is it goita as well?
Yes, it is goiter. Same. I have absolutely no. Okay, so manganese. Manganese often results in the loss of a pregnancy.
Manganizi inafanya mimba inaharibika, kuharibu mimba.
Zinc, and the next slide that I'm going to show you, I'm sure that you've seen before, is where the animals lose a lot of hair. So you see like bare patches on the animal. That is a sure sign of a zinc deficiency.
Zinki, upungufu wa zinki ni kwamba mnyama ananyonyoka, lakini pia anakuwa na mabaka mabaka mengi kama mapunye fulani hivi.
Okay, so then the last one on the trace minerals that we have is selenium. Now, selenium is one of your trace minerals that has, you can't necessarily see that the animals has a trace mineral deficiency, but you will see it in very poor quality lambs, and then also your placenta. After the birth of the calf, for instance, the placenta does not come out, so the placenta stays behind. And often you find that that retained placenta causes a lot of infection for the animal, and the animal can eventually actually die. So by increasing the level of selenium that you feed to your animals, you can prevent this condition.
Upungufu wa selenium unaleta magonjwa mbalimbali yanayohusiana na misuli, lakini pia unakuta wakati wote yule ndama akizaliwa tu anakuwa anakaa chini, hana nguvu za kuweza kunyanyuka, lakini pia hata ng'ombe jike ambaye amemzaa yule ndama anakuwa na tatizo la kondo la nyuma linabaki pale, na mwisho wa siku ile inakuwa ni chanzo cha maambukizi ya magonjwa mbalimbali.
Okay, so that was basically all the deficiencies that we had, especially then phosphorus and all your trace minerals. And we have solutions for this. So you there on my right-hand side, you will see like a nice big box with a big red bow across it. So the guest of honor will unveil this for you later on. But for now, I will have a look at some of the products that's behind those curtains.
Kwa kifupi hiyo ndio tunasema lishe ya wanyama ya Yara kutoka South Africa, na kwamba tunasema tuna masuluhisho kwa matatizo yote ambayo mmeyaona huko nyuma.
Okay, so just to carry on, Yara Animal Nutrition in South Africa is basically a phosphate manufacturing company. So we manufacture our own monodicalcium phosphate. And the monodicalcium phosphate that we produce is called Kinophos 21. So this is a product that contains 21% phosphorus, on average around about 16 to 16.5% calcium.
And it has a very low moisture content. And you will see here on the picture, it is in a granular form. Oh, sorry, I'll go back.
You are too early. Hizi ni bidhaa ambazo Yara suluhisho la lishe ya wanyama Yara ambayo linatolewa na Yara South Africa. Moja wapo ni hiyo bidhaa ambayo inaitwa Kinaphos 21, na hii ni bidhaa ambayo yenye phosphorus kwa wingi na pia kuna kashamu inaitwa inajaribu kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoa changamoto zile za upungufu wa phosphorus, lakini pia inazalishwa wenyewe kule South Africa, na ni ya ubora wa hali ya juu sana. Yenyewe pia haina zile yale madini ya aina ya chuma ambayo ni sumu, lakini pia yenyewe inasaidia kusaidia kutoa phosphorus kwa wingi karibu asilimia 21, na pia ina calcium ambayo ni kati ya asilimia 15 hadi 18, kwa wastani asilimia 16.5, lakini pia yenyewe ina kiasi kidogo sana cha maji kama unavyoona punje zile nzuri, msije mkaweka mbolea lakini.
Okay, so what's very nice of this product is the availability of the phosphorus in this product is very high. So we have done some trials over the year and we found that at least 80% of the phosphorus that's in this product is available to your animals.
Kwa hiyo aina ya phosphorus ambayo iko katika bidhaa hizi ni kubwa sana, karibu zaidi ya asilimia 80 ya phosphorus inapatikana kwa matumizi ya wanyama. Kwa hiyo ni phosphorus yenye ubora wa hali ya juu sana.
Okay, so in your DCPs, you will find, for instance, that some of the phosphorus is 50% available, sometimes 70%, but this product is at least 80% or higher available to your animals. So the animal...
Katika bidhaa zinazofanana ambazo ziko sokoni, unakuta kwamba upatikanaji wa phosphorus unaweza kuwa kati ya asilimia 50, asilimia 60, lakini kwa bidhaa hii upatikanaji wa phosphorus ni zaidi ya asilimia 80.
Okay, so let's have a look at how to use this product. So basically, we mainly use this product in either poultry or pig feeds, or we can also, as it is like that, we can feed it to our ruminants, but then we have to mix it with something. So we normally do a 1-2-3 mix. We call it the 1-2-3 mix, where you do 1 calorie, 2 Kinophos 21, and 3 salt, and you can feed that to your cattle, your sheep, and your goats.
Hii bidhaa inafaa zaidi kwa kulisha wanyama ambao wasiocheua kama nguruwe na wengineo, lakini pia unaweza ukailisha kwa wanyama ambao wanaocheua kama utachanganya na kiwango fulani cha phosphorus. Kwa hiyo bidhaa hii ni muhimu kabisa kwamba inatumika katika wale wanyama ambao hawacheui na kama nguruwe, kuku, kondoo, lakini pia katika sungura na wanyama wengine ambao wanaweza wakatumia hii bidhaa, na unaweza ukaitumia kwa ng'ombe, lakini pia wanyama wengine ambao wasiocheua kama utaongeza kiwango fulani cha aina ya phosphorus ambayo ni kati ya kiwango cha 0.5 mpaka 1.5 asilimia.
Okay, so that is the use for our cattle and sheep. And I need to note here at the bottom just there are no trace minerals in this product. And the reason why we do not add trace minerals is because this product goes to a large amount of cattle, pigs and poultry. So we do not add trace minerals. So if you want to use this in your monogastric animals, for instance, if you remember the eggs that I showed you with the soft eggs shells, what you can do is you can add between 0.5, oh, sorry, you can add between 0.5, oh, what did I do now? Sorry, now I confused myself. Just give me 2 seconds. Yeah, at the bottom, between a half percent and 1.5%. So it's between 5 kilos and 15 kilograms. You can add per ton of your complete feed that you feed to your chickens or your pigs to increase, in the case of poultry, to increase, for instance, the eggshell quality.
Kwa hiyo matumizi yake hapa ni kwamba yenyewe inatumika kama jiwe la kulamba kwa ng'ombe na kondoo, na kilichomo ndani mle ni chumvi au aina uwiano ambao utakaotumia katika kuchanganya pale ni Chumvi ni kila gramu 50 inakuwa na unaweka kiasi cha mara tatu, lakini pia Kinophos 21%, kila kilogramu 50 inakuwa ni unaweka mara mbili ya kiasi kile cha Kinophos, lakini pia yenyewe pia ina kalori 3000, unaweza ukachanganya kwa kilo 25 za Kinophos.
Okay, so this is the product that I said in the beginning is the one that we produce. So we don't, our cattle, sheep and goats don't normally like to eat the product as it is. So what we do is we take this Kinophos 21 and then we make our P6 and our P12 products. And the P12 products that we make is the ones that we have here for you today. So the first one that we have is what we call Kimtraphos 12 Grande. So Kimtraphos basically is a phosphate and a trace mineral supplement. So we did add some trace minerals to this product. And we also add a molasses product so that the product is smelling nice and it's tasting nice for the animal. I do want to note before you carry on, we do not have any urea in this product.
Zaidi ya bidhaa zile ambazo tumezionyesha kule nyuma ni kwamba kuna bidhaa nyingine ambayo inaitwa Camtrafos 12 Grand. Yenyewe ni kwamba ni aina ya phosphate ambayo ina kiasi kidogo cha hivi virutubisho vidogo vidogo, au tunaita ziada au nyongeza virutubisho vidogo vidogo, na yenyewe inatengenezwa kutoka na Kinophos 21, lakini pia kuna monodicalcium phosphate ambayo pia imo mle ndani, lakini kuna nyongeza nyingine ya virutubisho mbalimbali, bidhaa mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinatengeneza hii bidhaa bora ambayo inatumika kwa wanyama hawa ambao tunataka waweze kupata phosphorus kwa wingi. Kwa mfano ng'ombe, kondoo, mbuzi na wengine wanaocheua.
Okay.
Yeah, just go ahead.
Yeah, we can carry on.
Go ahead.
Okay, so basically, Kimtraphos 12 is a concentrate, so you can mix it with, you can either give it as it is. It's not a problem if you give it as it is, but we normally mix it 50-50 with salt, so the same amount of Kimtraphos with salt, and you will see here at the bottom, the intake is 100 to 240 grams per animal per day. So basically one big grown man's handful of phosphorus that we supply to the animal. And that's just what the product looks like, and the bag that it comes into. And for the intake for sheep is between 18 and 36 grams per animal per day.
Pale ni viwango tofauti tofauti ambazo ziko katika hii bidhaa ambayo inaitwa Cantrafos 12 Grand concentrate, lakini pia imejaribu kuonyesha pale kiasi cha phosphorus 12%, calcium 19%, lakini pia kuna vile vinilishe vidogo vidogo. Sorry.
Sorry.
Kuna vinilishe vile vidogo vidogo na pia kuna jiwe lile ambalo mnyama anaweza akalamba. Na ukiangalia hapo unakuta malisho kwa siku ni kati ya gramu 100 mpaka 240 na kwa ng'ombe, lakini pia kwa kondoo ni kati ya gramu 18 hadi gramu 36 kwa siku.
Okay, so the following is just a photo that I want to show you. So this was one of our client's animals before he was given Kimtraphos.
Yeah, sorry.
And that was what he looked like after Kimtraphos.
Sorry, sorry. Sorry.
Sorry.
Just back. Mnyama yule ambaye mnamuona pale ni yule ambaye hajawahi kulishwa kabisa Kimtraphos. Vipi afya yake mnaionaje? Next. Next.
Ooh, sorry.
Next.
Next, other next.
Huyu ndio yule ambaye amelishwa Camtrafos. Unakuta ni wanyama wawili tofauti. Huyu mmoja ana afya nzuri, ana kiwele kikubwa ukilinganisha na yule mwingine.
Okay, so I also specifically want you to note the color change in the coat of the animal, and that is specifically because of trace minerals that the animal received.
Ukiangalia hata rangi ya wanyama hawa ni tofauti, na huyu hapa rangi yake ni nzuri zaidi, na hiyo inatokana na vile vinilishe vidogo vidogo ambavyo vinapatikana kutoka kwenye Camtrafos.
Okay, so the next product, just to save some time, I'm going to run a little bit quicker through the product. So the next one that we have is what we call Phosphor 12. This is also a 12% phosphorus product, but this product, other than the Kimtraphos, contains higher trace minerals and it is weather resistant.
Bidhaa nyingine ni hiyo Phosphor 12 ambayo yenyewe ina virutubisho vidogo vidogo vingi, lakini pia inaweza kuhimili matatizo yote ya hali ya hewa, kwa mfano kama mvua.
Okay, so just to show you, it's fed the same way than we do Kimtrafos. So you mix it 50-50 with salt, same intake.
Ya, muonekano wake kama unavyoona.
Sorry, I just want to go back for you.
Muonekano wake kama mnavyoona pale, mfuko uko pale. Jamani, huu sio mfuko wa urea. Na yenyewe ni kwamba ni bidhaa ambayo ina asilimia 12 phosphorus, lakini pia ina calcium asilimia 13 hadi 17. Na yenyewe hii inaitwa Samalik ambayo imechanganywa asilimia 50 kwa 50 na chumvi. Na hii ng'ombe anaweza kulishwa gramu 100 hadi 240 kwa siku na kondoo gramu 18 hadi gramu 36 kwa siku.
Okay, so the other product that we have is 6% phosphorus, but this product contains urea. It's called Phosphorus 17. So you also provide a little bit of protein together with the phosphate and the trace minerals.
Hii bidhaa nyingine ni bidhaa ambayo ina virutubisho vidogo vidogo ambayo inaitwa Phosphopro 17. Yenyewe ina urea, sio ile urea ambayo tunatumia kwenye kukuza mahindi. Lakini pia yenyewe ni nzuri kwa sababu urea inasaidia kuongeza upatikanaji wa protein, na hii kwa siku mnyama anaweza kulishwa gramu 100 hadi 240, lakini kwa maana ya ng'ombe, lakini pia kondoo gramu 18 mpaka 36 kwa siku.
Yeah, so you will see it has the same intake than the P12s. So just the following photo I want to show you is just to show you what water resistance means. So basically, if you have a look at this picture here, you will see this darker part here on the side is actually a crust that forms over the product. So whenever it rains a lot, it will protect the product that's underneath that crust so that you don't have to throw away the product after the rain. So this is especially a product that we like to use in high rainfall areas.
Ukiangalia ile picha ni kwamba kuna koti lile ambalo liko nje na ile bidhaa iko ndani. Lile koti la nje kwa kweli linahimili hata mvua kiasi ambacho hata ukiacha kwenye mvua, ikinyesha mvua bado ile bidhaa yako inakuwa katika ubora ule ule na salama bila kuweza kuingia maji yoyote.
Okay, so time is catching up to us. So there's three more products that I wanted to show you, and I'm just going to mention their names quickly for you.
Bidhaa zingine tatu ambazo angependa kuzionyesha na kiharaka haraka, kuna hii ambayo inaitwa Kalori 3000.
So the first one is Calorie 3000. It is a spray-dried molasses, so you don't have to use the liquid molasses. You can use the dry molasses.
Hii ni bidhaa ambayo imenyunyiziwa sukari guru ambayo ni kavu, na kwa maana hiyo basi huna haja ya kuongeza sukari guru ile ambayo imeyeyuka. Kwa hiyo ukinyunyizia tu hii sukari guru ambayo ni kavu, inakuwa umepeleka katika ubora unaotakiwa.
Okay, so the next, I'm just going to skip over this for now. If you need some more information, you can talk to me. So the other product that we're going to launch today is feed grade urea, which is a protein supplement for ruminants, cattle, sheep, and goats.
Bidhaa nyingine ni hii ambayo feed grade urea, urea ambayo ina hadhi ya chakula, chakula cha mnyama sio binadamu. Kwa hiyo inalishwa hii wanyama ambao wanaocheua kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengineo.
Okay, I think if you can understand me, I'm just going to, without the translator for 5 seconds, because they need me to finish up. So I'm just going to mention, can you understand me if I just mention some stuff quickly?
Okay.
All right. So the last product that we have, that is our product, is feed grade sulfur, which is used together with urea for ruminants. And then the last product that we will have today in our basket is what we call Maziwa Pro. This is a product that was specifically designed for the African market, Kenya and Tanzania, all those countries. We do not sell it in South Africa. It has a very high trace mineral content, high phosphorus content, and it also contains magnesium. So if you are interested in this product, we have it there. You can come and talk to me about it. But I just want to show you the last slide. So that's the composition. You will see it also on the back. And I just want to sort of finish off.
Hapa kwa haraka haraka anaonyesha bidhaa zingine mbalimbali ambazo tunazo, ikiwemo hii Maziwa Pro ambayo yenyewe ina virutubisho vidogo vidogo vingi na inauzwa katika masoko mengine, haiuzwi kule South Africa, lakini muhimu sana kwa soko letu la Tanzania kutokana na upungufu wa virutubisho ambao tuliueleza kule mwanzo.
Okay, so I just want to sort of finish off with this last photo. So this was actually a photo that one of our farmers in Kenya took. He used Maziwa Pro. Dr. Peter Makua introduced Maziwa Pro to him. So that was his cow before he used Maziwa Pro.
Yule ng'ombe pale anaonekana kabla hajatumia bidhaa ya Maziwa Pro.
That was his cow after only 1 month. And that was his cow, sorry, you can talk now.
Na yule ni baada ya kutumia kwa mwezi mmoja Maziwa Pro, ameweza kubadilika mpaka kufikia katika hali hii ambayo unamuona hapa.
So that was his cow after 3 months after using Maziwa Pro.
Huyu ni miezi mitatu baada ya ametumia Maziwa Pro.
So you can see not only that the color of the animal increased, it changed from brownish color to a very nice black color. But if you look at the udder of the animal, you will also see the increase in the udder of the animal.
Hapo ukiangalia si tofauti tu ya rangi, lakini pia ukimwangalia hata kile kiwele, huyu ng'ombe ambaye amelishwa Maziwa Pro kwa miezi mitatu, kiwele kimekuwa kikubwa, na ukubwa wa kiwele na maana ni wingi wa maziwa.
So within 3 months, that farmer actually got 2 liters, between 2 and 3 liters more milk from that animal every single day.
Kwa hiyo kwa siku maziwa yameongezeka kati ya lita 2 mpaka lita 3 baada ya kulisha hii bidhaa ya Maziwa Pro.
So just by feeding that 150 to 200 gram that the intake for the Maziwa Pro is, you can increase the profitability and the health and the condition of your animal to a very, very large extent.
Kwa kulisha kiwango hiki ambacho kinashauriwa gramu 250, unaweza ukabadilisha kabisa, ukaongeza utoaji wa maziwa wa ng'ombe wako kwa kiasi hicho ambacho tumekisema kwa siku.
On this note, I'm going to thank you and I'm going to hand over to the MD and he will take you through. If you are, sorry, just give me 2 seconds more.
Anasema
If you are interested to contact us, Dr. Peter Makua here in the front with the bright red shirt. There's his telephone number and there's also my information if you want to contact us.
namba za simu zile pale kwa kila ambaye anataka kupata elimu zaidi, wapigie, alafu wataweza kuongea na wewe kwa kina zaidi.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana. Nashukuru sana, asante sana. Nadhani tumemaliza na wewe pia.
Asante sana.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mkalimani wetu, mtaalamu wetu huyu, sio tu kwake yeye Salina, lakini pia naomba sasa hivi niwainue timu yote ya Yara. Yara team, naomba wote tusimame. Yara team. Yara, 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 Yara. If you know you're a Yara staff, Yara team wakiongozwa, please stand up Sarah, wewe pia ni Yara. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lolote, sawa, kuhusiana na bidhaa ambayo leo tunaizindua, naomba tuziangalie sura hizi, naomba tujaribu kujichanganya nao ili tuweze kufahamu kwa kina kabisa. Karibu sana, tumuone naye vizuri, lakini pia tutapata nafasi ya kumuona baadaye. Lakini mkurugenzi wetu Yara ni Bwana Winston. Winston, naomba upungie washiriki wetu, naomba tumpigie makofi. Kwa kweli uongozi wake ndio unasababisha ubunifu wa namna hii. Kwa muda wowote tukiwa tuna swali lolote, naomba tuwafuate hawa mabwana na mabibi, watatupa majibu ya maswali yetu, lakini nitatoa baadaye fursa ya maswali na majibu. Naomba sasa hivi nimkaribishe Kaka Peter. You may sit. Kaka Peter Mutua, yeye ni mtaalamu wa mauzo wa bidhaa za lishe. Sijui nimetafsiri vizuri. Basi sawa. Na yeye ataongea kwa kifupi kukazia baadhi ya mambo ambayo tumeona kwenye wasilisho lililotolewa hivi punde. Karibu Peter.
So asanti sana. So good morning. Habari ya asubuhi. Perfect. Kwa majina naitwa Daktari Peter Mukua kutoka hapa Kenya. Na tushakubaliana East Africa. Kenya tuko na Kiswahili mbaya lakini Kizungu mzuri. Alafu sasa Tanzania mko na Kiswahili mzuri na Kizungu mbaya. Kwa hivyo tukipatana tunaelewana. So tunajaribu kupata ile way out. Alafu sasa pale South Africa wako na suluhu. Nyi mko na Samia, lakini kwa wanyama hamna suluhu. So ndio tumeleta sasa kutoka South Africa tumeleta suluhu. Kwa hivyo mtakuwa na Samia Suluhu kwa president na pia wanyama wamepata suluhu. So Kwa zile product tumeweza kuangazia siku ya leo, I'm waiting for my presentation to come up. Tumeweza kuangazia ya leo, ziko mingi, ziko zaidi ya 40. Ni vile tumesema kwa kuanzia tutaanza na hii 7, alafu tukishaenda kidogo tutaweza kuongeza zingine. Kwa hivyo suluhisho, naona sasa nimeanza kukosolewa pia. Kwa hivyo tuko na suluhisho, tuko na suluhisho. So basically tuko na product zaidi ya 40, kwa sababu katika ile sekta ya animal nutrition tunatengenezea zingine South Africa, zingine ziko Uholanzi, zingine ziko Denmark, zingine ziko Norway. Kwa hivyo tuko na 5 production site kuhakikisha ya kwamba hakuna wakati mkulima wa Tanzania, Kenya, Rwanda na wapi ataenda kuagiza ile product kwa soko aambiwe hakuna, kwa sababu factory ya South Africa ikikwama, ile ingine ya Ulaya inaendelea kufanya kazi. Na kwa sababu sisi kama Yara tunajitolea kusema tunataka tulishe wanyama na tuweze kupea chakula kwa ulimwengu kwa jinsi ambayo inahifadhi mazingira. Kwa hivyo mimi nitaangalia tu pale vision yetu kama kampuni. Here, okay. Here. This is perfect, good. So tunasema vision yetu kama Yara ni a collaborative society. Yaani ni ile tunashikana pamoja. Karibu inaenda kushikana na ile pia ilikuwa ya Mwalimu Julius. Sijui kama ni Mwalimu Julius ama mwenye alikuwa mbele, ile inaitwa undugu. Hiyo togetherness. Yes, ndio hiyo. Sorry. Ujamaa. So we have a collaborative society. Wakati unapata tuko na partnership na watu 17 na tunaendelea kuongeza, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tuko na product na tunafanya kazi katika ile environment mzuri. Pia tunasema tunataka kuona ulimwengu usio na njaa, na tunasema njaa ya wanyama, njaa ya binadamu, tunataka ulimwengu yote iweze kuwa iko na nafasi ya kila mtu, kila mnyama kupata lishe yake. Na pia tunasema tunataka tukue na suluhisho, tuko na solution. Kuna tumeonyeshwa pale ule mkulima wa Kenya alikuwa anapata lita 5, akatumia product akapata lita 7, 8. Ameongezea mazao ya ng'ombe yake kwa siku na lita 3 kwa kutumia tu product hii moja ya Yara. Kwa hivyo unapata ile mapato anapata kwa siku imeongezeka. Nitaonyesha picha hapa za ng'ombe wanatumia hizi product, anaongeza kilo. Ule kuku tulionyeshwa ametumia product iko sijui na cobalt, weight yake iko mzuri, kumaanisha baadaye ule mkulima atapata manufaa zaidi. Kwa hivyo tume end poverty, umaskini imeondoka kwa sababu mkulima amepata lishe na pesa ya kutosha. Pia tunasema ya tatu, tunataka tuwe ni dunia ambayo tumeheshimiwa, kwa sababu ukiwa na uchochole, ukiwa na umaskini, hakuna heshima. Lakini kama unafanya biashara yako kwa ile unapata mapato, unaweza kujikimu, basi unapata umeheshimiwa na imekuwa ni mzuri. Kwa hivyo haya yote tunafanya tukizingatia ya kwamba tunahifadhi mazingira, kwa sababu zile product za Yara tumeambiwa pale na Bi Alina, mnyama akitumia anaweza kuitumia kila kitu 80% and above. Lakini zingine zenye ziko pale unapata mnyama akikula nusu yake inatoka, haimsaidii. Lakini zile za Yara tunahakikisha ya kwamba kila mnyama yenye amepata kukula yote imeweza kuingia kwa mwili. South Africa tumekuwa pale over 60 years. 60 years animal nutrition. Kenya hii ni mwaka ya 5. Mpango ilikuwa tunafanya miaka 2 Kenya alafu tukuje Tanzania, lakini ikatokea ile COVID. Kwa hivyo tulikuwa tukuje Tanzania 2020, lakini sasa after COVID sasa tukashindwa kutembea, na ndio maana wakati COVID imeisha tukaanza programs, kwa sababu kuna wale wenzenu walikuwa wanakuja Kenya wana notice wanyama wameanza kukaa tofauti, production imeanza kwenda juu, wanauliza siri ni gani?
Tunapata wanapitisha hizi product, zile panya route. So ndio tukasema wacha sisi wenyewe tukuje tuzilete hapa na tuhakikishe ya kwamba pia sisi tuko na tunapata ile manufaa kama mtu wa Tanzania. So tunasema kama Yara tunataka product ambayo iko safe kwa mnyama, kwa sababu ule mnyama akikula ile product alafu atoe ile maziwa ama mayai ama nyama yake, inakuja kuaffect binadamu. Kwa hivyo tukizingatia vile production yetu, tunahakikisha kwamba product yetu iko quality ya juu, kwa sababu end product ikifika kwa binadamu hatutaki iwe na madhara yasiyofaa. Na tunasema pale South Africa, ukienda South Africa kwa sasa upatane na mkulima, kwa wakulima 10, wakulima 8 wanatumia product ya Yara. Kwa hivyo wako na hiyo 80% and above market share. Lakini sasa ukikuja Kenya ndio sasa walikuwa tunaelekea 30%. Ukikuja Tanzania mko zero. Yani nyinyi mnakaa tu Beijing, vitu mingi sana inatoka pale China. Lakini ndio tunasema tunataka kuanzia leo hii tuanze safari, tutoke kwa ile sufuri kielekea 10%, mazao inaenda ikiongezeka 20%, na ndio tuweze kufika kama pengine hiyo level ya South Africa na pia hata tuweze kuwapita. Pale South Africa tuko na factory tatu ambazo zinatengeneza product tofauti tofauti. Tumeweza kuangaziwa kuhusu ile Kinophos. Kinophos tukaambiwa vile hiyo phosphorus ni muhimu. Pia tuko na DCP, pia tunatengeneza kwa hiyo plant. Tuko na hii ingine tunaita Kimtraphos ambayo inatengeneza zile supplement tumeonyeshwa hapa, Kimtraphos 6, 12, Phospro, Maziwa Pro. Kwa hivyo hizi ni product tunachanganya zile chembe chembe zote. I hope that's correct, Mukima. Chembe chembe is trace minerals. Ah, good. Nasoma haraka mimi. Vilishe vidogo vidogo hizo. So tumechanganya hizo vitu yote. Tumeweka pia molasses. Molasses ndio tunaita sukari nguru, kuhakikisha ya kwamba tukienda kupea ule mnyama hii product iko na ile taste, iko na ile ladha, kwa sababu tunajua asipokula hizi minerals hataweza kuperform mzuri. Pia tuko na hiyo calorie plant ambayo ni ya sukari nguru. Acha nielezee kidogo hii sukari nguru. Unapata hapa Tanzania na Kenya sana sana wako na ile sukari nguru ya majimaji wanatoa kwa miwa. Shida kwa ile sukari nguru ya miwa ni kwamba miwa iko na potassium ya juu sana. Ndio miwa iweze kuweka maji inachukua potassium. Lakini sasa potassium kwa mnyama hatakikani. Kwa hivyo tumechukua sukari nguru yenye iko na potassium ya juu. Na hii potassium kwa mnyama haitakikani. Ukipea mnyama hii sukari nguru ya majimaji, ile potassium inaenda kupigana na hizi phosphorus. Kwa hivyo phosphorus haingii kwa mwili, alafu inaharibu ng'ombe meno. Unapata mkulima hana meno, ni kibogoyo. Ng'ombe yake ni kibogoyo. Sasa hapa imejaa vibogoyo kwa sababu ile sukari nguru inaharibu kila mahali. Kwa hivyo ndio hii sukari nguru ya powdered molasses tumehakikisha ya kwamba tumetoa ile potassium excess. Ndio ukiweka kwa chakula haitaharibu zile phosphorus yenye iko kwa hiyo product na performance itakuwa mzuri. Na ndio kwa siku ya leo tunakuja kuangazia, ndio tuingie kwa soko ya Tanzania, alafu tuingie katika soko ya Rwanda. Pale kwa ile picha tunajaribu kuonyesha vile hii animal nutrition tunataka ingie katika hii level. Kwa hivyo ni very precise. Yaani vile inafanya kazi huwezi ondokea, lazima ifanye kazi na GS yake. Ukijaribu kuweka kitu ingine hapa haitaweza kufanya nini? Kuingia, na basically performance haitakuwa mzuri. Nataka nionyeshe picha hii chukuliwa hapa tu karibu na kwenu Namanga. Hapa Namanga kuna hii ng'ombe iko hapa. Huyu ng'ombe Kama sahizi wakati kiangazi imeshika, ukimpeleka soko most likely utauza 500,000 ama pengine 400,000, that's 400,000, ndio hiyo. Good. Tukimweka kwa ile program, tukitumia zile products za Yara, ile tuliambiwa pale feed grade urea, Kimtrafos, sulfur, alafu tunatumia ile material inapatikana. Tulitumia maize germ, naita pumba. Pumba, tumetumia mashudu, alafu tumeongezea zile products za Yara. Baada ya mwezi moja na nusu akageuka sasa. Ndio huyo hapa sasa. Hapa pengine angeuzwa 500,000, lakini haikuja hapa ungeuza pengine 700,000 ama 6. Baada ya miezi 3 ndio huyu sasa. Na tumetumia nini? Tumetumia tu ile product ya Yara, tumechanganya hii mashudu tunatoa hapa kwenu. Kila siku trailer inatoka Mbeya naenda Nairobi. Trailer ingine imebeba pumba, pengine pumba ya mchele ama punda ya ngano ama ya mahindi, inaenda wapi? Nairobi. Mtanzania yeye mwenyewe hataki kupea ng'ombe yake, anasema hii ni ya Mungu, hii ni yangu na Mungu, awache ikule nyasi. Si kweli? Lakini ikienda pale tunachukua ile pumba, tunachukua ile mashudu, tumechanganya hizi product za Yara. Huyu mkulima ametoka 500,000, hii ng'ombe atauza pengine 1,000,000. Kuna vile tunasema kama Yara tumeleta suluhisho, tuko na solution. Tunajua huyu wale wakulima wetu wako na ng'ombe, na tumeanza na wale wa maziwa, si tumeonyeshwa ile maziwa pro. Ng'ombe anakaa vibaya, ng'ombe hatoi maziwa, ng'ombe haitishi ndume, akipewa dume ashiki, akipewa dume azae anashindwa kusimama, wale wa maziwa. Lakini akitumia ile maziwa pro, unapata production imeanza kufanya nini? Imeanza kwenda juu. Ameongeza maziwa, mkulima amepata pesa. Wale wa mbuzi na kondoo bado wakitumia hizi product, badala auze mbuzi wa kilo 15, ameuza mbuzi wa kilo 50 kwa muda mdogo, kwa sababu tunajaribu kusema ndio mkulima apate pesa, lazima ahakikishe ya kwamba ameongeza mazao kwa muda mdogo, kwa sababu hiyo ndio target. Huyu mbuzi amezaliwa leo, anafaa auzwe December akiwa na kilo 20. Tunatumia hizi product ndio kuhakikisha huyu mbuzi mwenye amezaliwa leo, kwa hiyo wakati tunafika Eid Fitri, hii mwezi wa 7 hivi, mbuzi yule sasa ako kilo 50. Si huyu mkulima ataweza kuuza tena auze Krismasi, kuhakikisha ya kwamba amepata pesa mara mbili na kwa mazao ambayo inafaa. Kama sasa huyu mkulima wa Namanga, hii ni Maasai, hii ni Maasai ya huko Kenya. Hata kwa leo nikienda pale, ananiambia daktari, chukua mbuzi moja enda kakule, kwa sababu alikuwa na ng'ombe 100. Mnunuzi akikuja anaangalia, anasema hawa, hii mfupa inakaa ya supu, hii si nyama, hapa hakuna nyama. Lakini akatumia program, baada ya miezi 3 hata huyu ng'ombe, hata kama umuuzi ukiwa we mkulima, si anakaa mzuri akiwa kwako. Kwa sababu mwingine anakaa ako na ile ugonjwa ile huko tunaita ukimwi, yani kama ng'ombe mgonjwa kabisa. Umeweka ng'ombe amedhoofika kwashiorkor. So mkulima anaoneka ako afya, lakini ng'ombe yake yako style gapi? Hii. Na unapata hapa Tanzania tuko na hiyo msimu, karibu iko pale Kenya. Kuna msimu wa kiangazi. Wakati wa kiangazi ndio ng'ombe anatafutwa sana kwa soko. Lakini ng'ombe wako wanafanana hawa. Kwa hivyo hawa hakuna mtu atanunua. Lakini tukitumia ile product, baada ya mwezi 2-3 ng'ombe wetu afanane ule, utakuwa ule mtu wako kwa biashara. So tunasema message yetu kama Yara ni happy farm, happy farmer, happy livestock. Hata tunaongeza ingine tunasema mkulima amefurahi, wanyama wake ama mifugo wamefurahi, na pia mapato imeenda juu, kwa sababu pale Kenya tunasema ni kilimo biashara.
Tuache kufanya hii ukulima tu kwa sababu hapa Tanzania shamba ni pesa kidogo, pesa bure kidogo. Naambiwa hapa nikiwa eka moja ya Kenya hapa unanunua eka 200 hapa. Kwa hivyo mtu afikii ule uchungu. Tunasema ikue kilimo biashara. Tumia pesa kwa huyu ng'ombe, huyu kondoo, huyu mbuzi, alafu we mwenyewe upaweze kupata pesa zaidi kutoka kwa hiyo ukulima. So that's the end of my presentation, but I have, because I still have 2 minutes. Sorry, hey. Unajua sasa ukitoka Kenya unapata una move on, unaenda haraka mbio ya maisha. Tuliambiwa na president mambo ni matatu. Mambo ni hata hapa Tanzania mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Ya kwanza, tumia product ya Yara, si ndio? Ya kwanza. Ya pili, fanya ukitumia ile product ya Yara utapata mabadiliko kwa mifugo yako. So mpata. Kwa hivyo ya kwanza tumia product ya Yara. Ya pili, pata mabadiliko kwa mifugo yako. Na ya tatu, sasa enjoy maisha. Kuna huyu jamaa wenu anaimba sana, anasema enjoy, I don't know what, kuna hiyo wimbo furahia maisha. Kwa pale Kenya tunasema maisha ni hii tu, hakuna ingine, hii ikienda ni hivyo. So hakuna vile utakaa na ng'ombe na maisha ya uchochole maskini. Babu yako alikuwa maskini, ukaoa familia ya maskini tena. Lakini kwa Yara sasa tumeleta solution. Tumia product ya Yara, pata bidhaa mzuri, ng'ombe ameimprove, mifugo imekuwa mzuri, umepata pesa. Ndio tuweze kuhakikisha tumeondoa umaskini katika taifa letu. Na tuko hapa, namba zetu tulipewa na tutaendelea. Hii presentation mwenye anaitaka tutaifanya PDF zote, product guide tutaweza kuwarushia, ndio ukiwa nyumbani unasoma namba zetu za simu. In fact niko na namba yangu ya Tanzania. Unajua Kenya ni watu hatari sana. Tuna move haraka. Nimekuja jana nishapata namba 254 hapa. Nitapeana hiyo ndio hata ukipiga malipo ni ile ya pesa hapa. So thanks a lot na tutaendelea kujadiliana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Daktari Peter Mutua wa Yara ambaye ameingia sasa ndani kutueleza kwa kina. Naomba sasa tuangalie video fupi, alafu nitamkaribisha afisa kilimo wa mkoa, alafu tutaenda kwenye maswali na majibu wakati mgeni wetu rasmi akiwa njiani.
Hi, we want to get to know our partners. We are Yara Animal Nutrition South Africa, a subsidiary of Yara International, the world's leading fertilizer company and provider of environmental solutions. Now, we know that's a mouthful, but that's what we do. We keep mouths full. We supply safe feed to farmers so farmers can supply safe food to the world. And we do it here at our ISO-certified raw materials processing plant in Durban, South Africa. Here we manufacture high-quality phosphate products for both ruminants and monogastric animals, and also include trace minerals to make a variety of licks and feeds for happy animals. We then distribute to sub-Saharan Africa, Australia, New Zealand, the Middle East, Argentina, and more. Here we partner with farmers to make healthy animals and healthy profits by increasing yields while improving animal fertility and growth. We even provide bespoke feed solutions by using raw materials from individual farmers' lands together with our own products to offer quality supplementations or complete feeds. As populations soar and Mother Earth creaks under the strain, Yara Animal Nutrition South Africa finds ways to responsibly create a collaborative society and a world without hunger while protecting our one true resource, the planet. Right. That's us. Thanks so much for listening. Now it's your turn to get in touch.
Asante, naomba tuwapigie makofi Yara. Kama nilivyosema na nitarudia tena kusema hata mgeni rasmi akiwa hapa, ni kwamba Yara imeendelea kuwa kampuni ya ubunifu Tanzania inapokuja, labda nikurudishe uketi kwa sababu nimeambiwa mgeni rasmi yuko karibu, basi akifika tutaendelea na presentation yako. Inapokuja kwenye swala zima la ubunifu kwenye mifugo, na tumewazoea zaidi kwenye kilimo, lakini sasa wamekuja pia kuleta bidhaa za ubunifu kwenye mifugo.
Labda tuchukue maswali mawili matatu, maswali mawili matatu wakati mgeni wetu rasmi tukiwa tunajiandaa kumpokea, alafu tuweze kuendelea. Lakini moja ya maswali, Peter, unaweza ukanisaidia kujibu. Kuna mjumbe ameuliza hapa sasa, katika hizi bidhaa ambazo mmeuliza, ipi ni ya kuku, ipi ni ya layers na ipi ni ya nyama? Hizo bidhaa mmezitofautishaje kwa lugha nyingine? Karibu
Asante. Swali mzuri kabisa hiyo. Tunauliza kazile bidhaa ni gani ni ya kuku, na nitajibu niseme kuna ile product tuliita Kinophos 21. Unaona ile tulisema Kinophos 21, na hasa hii inaenda kwa ule mwenye anatengeneza chakula chake nyumbani, ama pengine uko na mahindi ama uko na maize germ, uko na kuku yako ya kienyeji, lakini umerealize huyu kuku akitaga anapenda anakimbilia ile mayai kula. Ule kuku akitaga mayai yake haina shell mzuri. Ule kuku akitaga anapenda kudona huyu mwingine. Huyu kuku akui mzuri. Ule tuseme anafaa aanze kuangua mayai akiwa wiki 16, lakini amechelewa. Hata jana tulikuwa tunatembelea mkulima moja, tunaona kuku wake wako miezi 5 wale wa layers bado hajaanza kutaga mzuri, kwa sababu akikosa ile phosphorus hataweza kufikia ile umri wa kutaga ile muda inayofaa. Kwa hivyo Kinophos 21 ni ile product inatumiwa kwa wanyama wote, kwa kuku, kwa ng'ombe, kondoo, mbuzi. Hata ile mbuzi mnaita, niambiwa mnaita mbuzi Kikatoliki. Hiyo mbuzi yenu Kikatoliki, hiyo Kenya hakuna. Hiyo mbuzi Kikatoliki bado anakula hii Kinophos 21, anakata cross.
Peter.
Lakini
Ukiwa unajibu hiyo, labda utuambie pia, sasa hii inakuwa kama fireside.
yes.
Gharama gani? Hem, tutajie gharama kwanza.
Good.
Kuna mifuko ya kilo 25 na ya 50, gharama yake?
What? Yeah. Kwa mfuko ya kilo 25 utanifanyia hapo Andrew, tunaiangazia ni kama 5625. Yeah. Okay, sawa. Hata naambiwa bei tuko na ile price list. Tutahakikisha umeenda nayo nyumbani. Lakini wacha niwaambie siri ya hii mambo inaitwa phosphorus. Kwa phosphorus hatuangalii bei. Sawa sawa? Hatuangalii bei. Najua Mtanzania na Mkenya kitu yote, hata ukimwambia hata Bible, ukienda kumuuzia Bible anakuuliza pesa ngapi?
Ndio.
Quran pesa ngapi? Hatufanyi hiyo.
Ndio.
Tunaangalia quality, kwa sababu unapata kilo moja ya phosphorus itakuwa na bei tofauti, lakini kuna moja tuliambiwa nusu inaingia kwa mwili, nusu inafanya nini?
Matokeo.
Inapotea. Lakini hii ingine 80% inaingia kwa mwili, kwa hivyo performance itakuwa mzuri. Kwa hivyo na unapata ukitumia hizi products za Yara, especially kama unatoka kwa products zingine, unapunguza kiwango.
Ndio. Nisaidie Peter.
Yes.
Najaribu kuuliza maswali mengi mengi nikiwakilisha hadhara kubwa hapa.
Yes.
Katika mfuko mmoja wa kilo 25 tunatumia kwa muda gani? Na kwa wanyama, let's say mnyama mmoja, mfuko wa kilo 25 unatumia kwa muda gani?
Good.
Jamani, kwenye bei mtaondoka na vipeperushi vinavyosema bei ya bidhaa, sawa eh?
Sawa. Kwa mfuko moja ya kilo 25 tumeambiwa kama ni chakula ya kuku tunaweka kati ya kilo 5 mpaka kilo 10 kwa tani. Sawa sawa. Kumaanisha mfuko moja ya kilo 25 ya Kinophos unaweza tengeneza nayo tani 5 ya chakula ya kuku ama tani 5 ya chakula ya nguruwe. Sawa sawa.
Kwa hiyo mfuko mmoja wa kilo 25 unachanganya na chakula cha kuku cha kilo 5,000. Sawa, tani 5 ni kilo 5,000, si ndio Khalid?
Yes.
Kwa hiyo mfuko mmoja wa kilo 25 unachanganyia na chakula cha kuku cha kilo 5,000.
5,000, correct.
Sawa eh? Kwa hiyo sasa kile ambacho kimeshachanganywa ndio unapatia mifugo yako wanakula, na tumeona wote matokeo, si ndio?
Na ile kitu kingine nasema, kwa zile namba tulipeana, kampuni ya Yara haina mchezo kabisa. Kwa sababu mi mwenyewe ni daktari mashuhuri, veterinary qualified.
Pale ni ruminant nutritionist. Tuko na mwingine tumeacha South Africa ni wa poultry. Pale Norway tuko na mwingine wa mambo ya samaki. Kuhakikisha ukiwa na swali, hatuendi kubahatisha. Ni swali ya ng'ombe, Alina anashughulikia. Ni swali ya kuku, mwingine yako pale anaitwa Emily. Alafu sasa mwenye yako juu yao, although ni mweusi, ni mimi sasa. Kwa mimi sasa kabisa kabisa naelewa hiyo mambo yote. Kwa hivyo tuko na team na hii mambo yote tunafanya bure. Ukiwa na ng'ombe yako tuambie niko na hii nyasi, niko na hii malisho, tunakwambia changanya hii pumba, changanya hii mashudu, weka hii kilo, tupigie simu baada ya mwezi moja na hatulipishi hiyo consultancy work.
Kwa hiyo sasa huduma zote japokuwa wako nje ya Tanzania, lakini wale ambao wako ndani kazi yao ni kuwaunganisha na wao. Hata wao huko nje bado wataweza kujibu maswali yetu endapo tutakuwa tuna maswali yoyote kuhusiana na lishe bora ya mifugo yako. Lishe bora, lishe bora ya mifugo yako. Kwa hiyo kama kuna swali lolote sijauliza, bora tuulizane sasa hivi tukiwaachia wa mabwana, au niandikieni basi. Kama mtaki kuuliza, andika kwenye notebook yako na mimi nitawakilisha kuuliza swali hilo. Amekwisha fika bado? Tuendelee. Haya, naomba sasa tumkaribishe afisa mifugo wa mkoa. Mama, una swali? Una swali? Uliza basi chap chap kabla afisa mifugo wa mikoa wakati anajipanga kwa presentation yake na kusikia. Sogea ndani tukusikie wote. Kwa nyinyi wafugaji wadogo wadogo. Kwanza hakuna mfugaji mdogo mdogo. Kama una kuku mmoja we ni mdogo, kama wamezidi mmoja we ni mkubwa. Karibu.
Nashukuru. Nilikuwa nauliza kwa sisi wafugaji ambao tunachanganya gunia mbili, gunia tatu, hiki kichanganyo chako tunafanyaje? Kwa sababu umetutajia tu kwa tani.
Sawa. Okay.
Umeelewa swali lake?
Nimeelewa swali yake na najua kuna wenye watatoka akisema mimi ni mkulima mdogo.
Sawa.
Sawa. Tunasema kwa tani moja, kwa kilo 1000 tunaweka kilo 5. Hiyo hesabu si tunaelewa kila mtu. Kwa hivyo tukienda ile mathematics, wengine nilipokuwa tale town wanauliza kwa wapi mwalimu wa maths. Sasa tunasema mwalimu wa hesabu ako wapi? Kilo 5 kwa chakula 1000 kilo 1000, sawa sawa. Kuhakikisha kilo 100 tunaweka nusu tani, sawa sawa, nusu kilo. Tuko pamoja? 1000 kilos, 5 kilos, sawa. Kwa hivyo tukiweka nusu kilo ya hii product tunaweka chakula kilo 100. Alafu kitu mzuri, tushaongea na management ya Yara hapa, tukasema hivi karibuni hii product mingi yazo tutaweka kwa ile mfuko kuanzia kilo 1, kuhakikisha sio ati lazima ununue kilo 25. Hata ule mkulima ako na pesa kidogo, anaenda anapata kilo 1 ya Maziwa Pro, anaenda nyumbani. Akitaka kilo 2 iko, kilo 5 iko, ndio kila mmoja aweze kunufaika na kupata chance ya kutumia hii product.
Asante. Na katika vifungashio vyetu tuna vifungashio vya chini ya kilo 25 au tunaanzia kilo 25?
Kuna kilo 25, lakini kunazo tunapanga, hii ni kitu inafanyika wiki mbili, tutakula na kilo 1, 2, 5.
Kuna mwenzetu mmoja anapenda kufahamu Conforce inatumika kama concentrate, unaweka mahindi au pumba tu?
Ile kitu ningesema
Asante kwa swali zuri sana.
so ukiona swali imeanza kutisha daktari, juu ni mtu amesoma sasa. Chinophos inatumika kama concentrate ikiwa source ya phosphorus. Sawa sawa. Lakini kama ni kwa ng'ombe, kondoo na wale wengine, tunataka uongeze ile mahindi, uongeze pumba, uongeze mashudu. Na ndio nikasema kwa zile namba zetu tunataka sasa ndio ikue tailor make, ile tofauti kwa shamba. Sema mi niko na hii, alafu tukwambie we weka hii kilo, weka mashudu kilo hii, weka pumba kilo hii. Kwa hivyo tunakuwa tuna tailor make. Lakini kuna zile zingine kama zile Maziwa Pro, zile tunaita Kimtra Force, Force Pro 17, hizo unaweza pea ng'ombe ikiwa Direct. Unanunua hapa, unaenda unapea direct, na kwa sababu iko na sukari nguru atailamba bila kushinda ukichanganya. Sawa sawa. Lakini kwa specific farm tuulize kwa ile namba, sema niko na hii nyasi, niko na hii, tutakupea tailor make solution kwa shamba lako.
Asante, naomba tumpigie makofi. Asante. Mgeni wetu rasmi amekwisha fika, kwa hiyo sasa tujiandae kwa ajili ya kumpokea. Akishafika tutapokea wasilisho kutoka kwa afisa kilimo wa afisa mifugo wa mkoa, na baada ya afisa mifugo wa mikoa tutaenda moja kwa moja kwenye uzinduzi. Naomba kamziki kepesi kepesi wakati tunamsubiri mheshimiwa mgeni rasmi kuingia ukumbini. Na kama ilivyo ada, nitawaomba akiwa anaingia tusimame tumlaki kwa makofi. Umeniandalia kamziki, naomba sasa wote tusimame, naomba tusimame wote, naomba tupige makofi wakati mgeni wetu rasmi akiingia hapa ukumbini. Makofi, makofi, makofi kwake.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta
Mbona mziki umekatika?
nchi ya furaha.
Bado tupige makofi jamani, tumshangilie mkuu wetu wa mkoa. Tunashukuru sana kwa yeye kutenga muda wake. Naomba tuketi sasa.
Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa.
Mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Halima Dendego, karibu sana. Nitambue pia kipekee kabisa mkuu wetu wa wilaya Bi Veronica Kesi. Naomba nitambue uwepo wa afisa tawala wetu wa mkoa Ludigija Ludigija, karibu sana. Na nitambue uwepo wa afisa mkuu wa mifugo wa mkoa ndugu Mwita Chacha, lakini pia mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye pia ni mgeni wetu rasmi asubuhi ya leo. Kushoto kwako amekaa mkurugenzi wa Yara Tanzania Bwana Winston Odhiambo, na kushoto kwake zaidi amekaa mtaalamu wa lishe ya mifugo kutoka Yara ndugu Dr. Peter Mukua. Naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wote ambao mko hapa, wakulima na wadau wa masuala ya ufugaji. Nitambue kipekee kabisa timu nzima ya Yara ambao wamekuja sio tu kushuhudia uzinduzi huu, lakini kuendelea kutoa majibu kwa maswali yote ambayo tutakuwa nayo. Wageni wote waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitambue pia uwepo na ninashukuru kwa uwepo wa mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Salekwa, karibu sana na tunashukuru kwa uwepo wako hapa. Ninayo heshima kubwa Mheshimiwa mgeni rasmi kukukaribisha na kukushukuru kipekee kwa kutenga muda leo kuja kutuzindulia bidhaa ambayo Yara wameileta katika soko la Tanzania ya lishe bora kwa mifugo inayoletwa hapa kwa ushirikiano wa karibu sana na wizara yetu ya mifugo. Yara, Mheshimiwa mgeni rasmi, imekuwa ikiongoza Tanzania na wote tunakubali kama kinara wa uvumbuzi wa teknolojia ambazo zimeendelea kuleta tija kwenye kilimo na sasa wanaleta tija kwenye mifugo pamoja na uvuvi. Bidhaa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tuna heshima kubwa sana kwa wewe kutuzindulia leo, ina lengo la kuboresha mazao yetu ya wanyama, mfano ubora wa maziwa, ubora wa mayai, ubora wa nyama, lakini pia tutapata samaki bora Kutokana na bidhaa hii. Ikumbukwe Tanzania ni moja ya nchi 8 katika nchi 54 ambao wanaonyesha mfano wa soko huru huria la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area, na tunaweza tukaingia tukiwa na vifua mbele kwa sababu ya kuwa na bidhaa zinazokidhi ubora wa soko. Lakini itoshe na isitoshe kusema kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa mifugo bara zima la Afrika, na kama sikosei, wataalamu mtanisaisha, ni nchi ya 9 kwa mifugo dunia nzima, tukiwa tuna takriban zaidi ya ng'ombe milioni 33.9, mbuzi zaidi ya milioni 24.5, kondoo zaidi ya milioni 8.5, lakini kuku zaidi ya milioni 87.7. Hawa ni wanyama ambao Mungu ametujalia tunao, lakini ubora wa wanyama hawa ndio kitu ambacho leo tunaweza kujivunia. Lishe tunayokula, mayai tunayopata, maziwa tunayopata yanaweza kuwa bora tu endapo mifugo hii ikizingatia lishe bora ambayo sasa leo tunashuhudia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa akituzindulia. Ninayo heshima sasa, mkuu wa mkoa, kabla ya kukukaribisha uje kutufungulia na kutuzindulia, tupate wasilisho au dondoo la fursa na changamoto za ufugaji katika mkoa wetu wa Iringa ambayo itawasilishwa na afisa mifugo wa mkoa wa Iringa. Naomba tumpigie makofi akiwa anakuja kufanya wasilisho lake, na baada ya hapo nitamkaribisha ndugu Winston Odhiambo, mkurugenzi wa Yara, ambaye atatoa salamu zake na kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye atupe salamu zake, na kisha kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kutuzindulia baada ya hotuba yako. Kisha tutapiga picha za pamoja na tutapata neno la shukrani na tutakuwa tumefikia tamati ya shughuli yetu. Lakini kwa sasa naomba tumpigie tena makofi afisa mifugo wa mkoa wa Iringa. Karibu sana.
Habarini za asubuhi. Kamwene. Sawa, niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha. Next. Na hii ni taarifa ya sekta ya mifugo kwa mkoa wa Iringa ikionyesha pia fursa tulizonazo na changamoto zilizopo. Na kwa ufupi, unavyoongelea sekta ya mifugo lazima uanze na mifugo yenyewe, halafu kisha manufaa ya sekta ya mifugo ndio tunakuja sisi tuliokasimishwa majukumu na aliyetuumba ili tuwafuge, tuwatunze na tuwatendee uadilifu ili sote tuweze kunufaika. Kwa hii ndio taswira ya mifugo kwa nchi ya Tanzania. Lakini tukija kwa mkoa wa Iringa tuna mifugo jumla milioni 9.9, lakini kati ya hao tuna ng'ombe 348,000, lakini mbuzi ni 183,000, kondoo 69,000, nguruwe 102,000, kuku hayuko mbali kama navyomwona bwana kuku au Mr. Kuku ni 8,282,400. Lakini mkoa una jumla ya mashamba makubwa na ya kati 47. Haya yanapatikana katika halmashauri zetu 5 zilizopo, na mashamba haya yameendelea kutoa huduma mbalimbali ikiwemo uzalishaji wa mitamba iliyo bora, madume yaliyo bora, uzalishaji wa maziwa kwa ajili ya kulisha viwanda vilivyopo, lakini pia kuzalisha chakula tukimaanisha mayai na kadhalika. Nje na hapo, ukija mkoa huu una fursa hususani kupitia sekta ya mifugo. Kwa sekta ya mifugo tuna fursa nyingi, lakini baadhi ya hizo fursa, fursa ya kwanza ni uwepo wa amani kutokana na uongozi imara tulionao, tumeendelea kuwa na amani ya kutosha, lakini pia tuna fursa ya kuwa na hali ya hewa nzuri. Tunaamini mwekezaji yeyote Akitoka nchi yoyote akifika Tanzania anahisi yuko katika bustani ya Edeni, kwa sababu kila aina ya hali ya hewa ipo. Lakini pia kila aina ya mfugo unayohitaji kufuga unaenda vizuri kabisa na matokeo utayaona. Lakini tuna uwepo pia wa soko la bidhaa za mifugo ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwa hii ni fursa, soko likiwepo, sekta binafsi inapambana kulisha soko lililopo. Kwa hiyo, lakini pia tuna fursa ya uwepo wa viwanda vikubwa vya kati na vidogo, hususani tukienda kwenye maziwa tuna Asasi, tuna Shafa, lakini tuna Silverlands pia yuko hapo, na viwanda vidogo vidogo vipo vya ushirika Mudico, Idiko, lakini pia tuna machinjio bora na machinjio za kati zinazojihusisha na uchakataji na usindikaji wa bidhaa za mifugo ili ziweze kuuzwa kwa wepesi na kwa muda mrefu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Lakini pia tuna fursa ya kuwa na maduka makubwa na madogo yanayouza pembejeo za mifugo, na maduka haya pia ni sehemu ya kutoa extension service. Kwa hiyo kila mtu anayeenda kununua bidhaa hupata huduma iliyo bora na iliyotukuka, kwani sisi kama Wanairinga tunaamini huduma iliyo bora ni uchumi kwa wote. Lakini pia tuna fursa ya maabara ya TVLA ambayo inatumika kupima ubora wa vyakula pamoja na kupima sampuli mbalimbali za mifugo ili kujua, je, hichi tunachokiona kimesababishwa na vimelea ama upungufu wa viinilishe. Kwa mfugaji anapoondoka na anaenda kutumia suluhisho lililokuwa sahihi na kuokoa gharama katika ufugaji. Lakini pia tuna fursa ya maafisa ugani kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri na kwenda hadi ngazi ya kata. Maafisa ugani hawa wameendelea kutoa huduma za ugani kwa wafugaji na kuwaongoza pale wanapokuwa wamehitaji mwongozo zaidi, ili mwisho wa siku wote tuweze kuifurahia na kuitumia fursa kwa wote. Lakini pia tuna Vet Center pamoja na Training Center ndani ya mkoa wetu, pamoja pia na vyuo mbalimbali. Kwa hizi Vet Center zinatoa huduma kwa mifugo yetu. Kwa sio ajabu usiishi kwa mazoea kwamba unambeba mwanao kumpeleka hospitalini, lakini kumbe unaweza ukambeba kuku wako, ukambeba mbwa wako, ukambeba paka wako akaenda kupata huduma kisha ukarejea naye, kwa sababu huo ni wajibu uliopewa na Mwenyezi Mungu aliyekuumba, na usipokuwa mwadilifu utaulizwa. Na uwepo pia wa vyuo vinatusaidia kufanya tafiti mbalimbali na kugundua au kufahamu changamoto na kuibua changamoto mbalimbali na masuluhisho mbalimbali. Lakini palipokuwa na fursa, sio kila mtu atazitumia hizo fursa kwa 100%. Wengine watatumia kwa 0%, wengine watatumia kwa 50% kulingana na changamoto. Kwa hiyo palipo na fursa lazima vikwazo viwepo, na watakao faulu kuvuka vikwazo ndio watakao nufaika na fursa zilizopo. Kwa hizi tuna changamoto nyingi, lakini changamoto mojawapo ni changamoto ya ukosefu wa vyakula bora kwa mifugo kwa matokeo bora kwa wengi. Kwa nchi ya Tanzania ni nchi ya neema na ni nchi ambayo tunaishi kwa kufuata mwongozo wa kuumbwa kwetu. Tulivyoumbwa tulikabidhiwa katika bustani ya Edeni, lakini pale tulikutana na miti kama tunavyoona hali ya hewa ilivyokuwa nzuri, na tulikutana na wanyama mbalimbali. Kwa takribani kaya zaidi ya 60% ya kaya za mkoa wa Iringa, kila kaya utakayoenda utakutana na mfugo. Kama sio paka atakuwa kuku, kama sio kuku atakuwa mbwa, kama sio mbwa atakuwa ng'ombe, na kama sio ng'ombe basi atakuwa mende.
Sasa kwa muktadha huo tuliopo wengi, jamii ya mkoa wa Iringa wengi ni wafugaji, lakini mfugo unahitaji kula vizuri, kulala vizuri na lakini pia kuishi vizuri. Changamoto, unalisha nini? Kwa wenzetu weusi kama mimi wanasema garbage in garbage out. Hao ndio wenzetu weusi kama mimi. Lakini kwa weupe kama wao wanasema unachokiingiza au unachokiweka ndicho utakachokipata, au unachokipanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunalisha vyakula visivyokuwa na ubora, na matokeo yake madhara ni kwamba mifugo inakuwa taratibu kama tulivyoona kwenye mawasilisho yaliyopita, lakini uzazi au tija inakuwa ndogo, na mwisho wa siku tunakuwa upande wa shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu wote katumba hatuna kitu, lakini katupa maelekezo, lazima utoe sadaka, lazima utoe zaka. Ili utoe zaka na sadaka, maana yake unatoa nini? Pesa, si ndio? Na kama unatoa pesa, maana yake tumezaliwa hatuna, tunapaswa kufa tukiwa nacho na tukisaidia na tukitoa, ili tuwe na njia iliyokuwa bora. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa inayopelekea watu wengi tunaendelea kucheza na umaskini. Lakini pia tuna ukosefu wa malisho bora na ya kutosheleza mifugo kwa wakati wote. Kwetu sisi binadamu wengi tulio hapa, tukienda kwenye kaya zetu utakuta tuna mifuko ya kinga njaa, mnaziita pigs, lakini hatuna malisho yaliyohifadhiwa kama pigs kwa ajili ya mifugo tuliyo nayo, wala hatuna hifadhi ya concentrate ya kuchanganya kwa vyakula tulivyo navyo kwa ajili ya kulisha mifugo yetu. Matokeo yake utakuta mifugo imekonda na mwenye mifugo naye amekonda. Maana yake tunarithishana matatizo badala ya kutatua matatizo. Lakini kwa bahati mbaya pia unaweza ukakutana na maajabu, mifugo imekonda ila mwenye mifugo amenawili. Hilo ni janga. Ukimwona hivyo, anza kwanza kwa kumwambia pole ndugu yangu kwa tatizo ulilonalo hapa la kukosa uadilifu. Lakini changamoto ya tatu ni tija. Tija ndogo ni kutokana na garbage in, garbage out. Kwa tunalisha kisichokuwa bora, tija ya uzalishaji inakuwa chini, na mwisho wake mama atajikunja kulisha, atajikunja kukamua. Ng'ombe ni wa maziwa, anazalisha kama ng'ombe wa asili, anatoa lita 1 au lita 2. Hii yote ni kutokana na kwamba ili ubebe kikapu kwenda sokoni na ukitarajia kurejea na unga, lazima ndani ya kikapu umebeba nafaka, ili ukaweke nafaka kisha uweze kuvuna unga. Kwa kama hujabeba kikapu kumpelekea ng'ombe wako, alafu unabeba ndoo kwenda kukinga maziwa, mwisho wa siku ni kwamba hutarudi na maziwa, utarudi na ndoo yako kama ulivyoenda, na utakuwa ni mwenye huzuni badala kuwa ni mwenye furaha. Lakini lengo lako kuumbwa na kuwekwa kwenye bustani, maana yake ni uwe na furaha. Na ndio maana tukiwa na pesa tunatoka out, tunaenda kwenye maeneo mazuri kama bustani. Lakini changamoto nyingine ni uwepo wa magonjwa na gharama kubwa. Siku zote kwetu sisi binadamu tunasema ukimwi kwa sababu tunajipendelea kila kitu, binadamu kwanza, wengine wafuate. Ukimwi sio ugonjwa, ila ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa upungufu wa kinga mwilini sio kwa binadamu tu, ni kwa viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu na akaweka misingi vipate nini ili viweze kuwa salama. Kwa mifugo inapokosa lishe iliyokuwa bora, lishe ndiyo inayojenga kinga. Kwa lishe ikikosekana ndani ya mwili wa kiumbe chochote, ukiwa mmea, akiwa mnyama, ukiwa wewe binadamu, matokeo yake kinga ya mwili inashuka. Kinga ya mwili ikishuka, matokeo yake hata magonjwa ambayo yasingeliweza kujitokeza mwili ungeweza kupambana nayo, haiwezekani. Kwa hiyo yataingia moja kwa moja na madhara yake yataonekana. Kwa hiyo kwa muktadha huo, Ukipita mjini utaona maduka ya kutoa huduma za kuuza madawa na yanauza madawa sana. Kumbe kwa nini wanauza? Ni kwa sababu tunawalisha wanyama wetu vyakula vilivyokuwa duni na kinga zao za mwili zimeshuka. Kila aina ya kimelea kinapoingia kinaweza kuonyesha matokeo yake, na mwisho wa siku mfugaji unatumia au tunatumia pesa zilizokuwa nyingi kwa ajili ya kupambana na kile tulichokitengeneza. Tuna mikakati gani kwa ajili ya kupunguza hizi changamoto? Mkakati wa kwanza ni kushirikiana na sekta binafsi kuzalisha na kuwezesha upatikanaji wa vyakula vyenye lishe bora kwa kupitia mfumo wa public private partnership. Kama hivi tulivyo hapa, tuna wadau wetu Yara wamekuja na masuluhisho. Haya ni masuluhisho kwa wote baada ya kufikiri pamoja na kutoka na masuluhisho ya pamoja. Lakini pili, tunashirikiana na wadau kuzalisha malisho bora ya mifugo na tija bora na yenye kutosheleza mifugo kwa wakati wote. Kwa badala ya kusema ndani kwako unakuwa na kinga njia kama pigs, basi nyumbani kwako unapaswa utambue ndani kuwe na kinga njaa pigs, lakini nje kuwe na banda la kuhifadhi chakula na kuwe na chumba cha kuweka concentrate za Yara ama chakula kilichokuwa bora kwa ajili ya kulisha mifugo ipate kuwa mifugo iliyokuwa bora yenye tija kubwa kwako wewe na uchumi wa taifa. Lakini mwisho kabisa tunazidi kutumia ni matumizi ya maabara yetu ya TVLA, tunazidi kuitumia kwa kushirikiana na sekta binafsi ili mwisho wa siku kujua changamoto za magonjwa na changamoto za lishe zinazokabili wafugaji tulionao ili waweze kuzalisha kwa tija. Na pia tumeendelea kuyatumia mashamba tulionayo kwa ajili ya mafunzo na ziara za mafunzo kwa vitendo ili tutoke ndani ya boksi na twende nje ya boksi kutafuta masuluhisho ya pamoja na yenye kudumu. Hizi ni baadhi ya picha zinazoonyesha namna tunavyoshirikiana na tunavyoshiriki kutafuta masuluhisho. Lakini baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Sote tufurahi na mifugo yenye afya bora na Yara.
Asante sana ndugu yangu Mwita Chacha, afisa mifugo wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuwasili tulipata mawasilisho kutoka kwa wataalamu wetu kutoka Yara ambao walitumia muda mwingi sana kuelezea kuhusu hii bidhaa ambayo tunayo heshima kubwa sana kwamba leo tatuzindulia, na baadhi yetu tulipata nafasi ya kuuliza maswali. Maswali kwa kweli yalikuwa ni mengi kwa sababu ya kuonyesha utayari wa watumiaji kutaka kutumia bidhaa hizi ili tuweze kupata bidhaa bora kutoka kwenye mifugo yetu. Lakini kwa sababu ya muda tumeweza kuendelea kutoa mawasiliano yetu, lakini timu ya Yara wataendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea ku interact na washiriki wote ili kuweza kupata majibu. Ninayo heshima sasa, kwa ruksa yako, nimkaribishe mkurugenzi wa Yara Bwana Winston Odhiambo ili aweze kukukaribisha na kusema maneno machache, na kisha mkaribishe mkuu wetu wa wilaya ambaye naye pia atasema maneno machache, na kisha tutapata fursa ya kupata salamu zako na kutuzindulia bidhaa hii ya lishe bora kwa mifugo inayoletwa na Yara. Karibu Bwana Winston, naomba tumpigie makofi.
Asante. Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego ambaye ni mgeni wetu rasmi siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Iringa, Katiba Tawala Mkoa wa Mbeya, Afisa Mifugo Mkoa wa Mbeya, wadau mbalimbali wa sekta ya mifugo na uvuvi mliojumuika nasi leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nichukue nafasi hii fupi kuwakaribisha tena katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa lishe ya mifugo Kuku pamoja na samaki kutoka kampuni ya Yara Tanzania. Mheshimiwa Dendego, tumefarijika kwa kuwepo wako hapa siku ya leo. Hiki ni kielelezo kwetu kuwa upo tayari kushirikiana nasi na wadau wetu wote kuinua sekta hii muhimu ya mifugo na uvuvi. Na sisi Yara Tanzania tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali, washirika wetu, wateja pamoja na jamii nzima ya wafugaji katika juhudi za pamoja kukuza ustawi wa nchi yetu na mafanikio ya mfugaji mmoja mmoja. Baada ya kusema maneno hayo mafupi, sasa nao furaha kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili amkaribishe mgeni rasmi kuzungumza na hadhara hii na kisha kutuzindulia rasmi bidhaa ya lishe bora ya mifugo kutoka Yara. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Mkurugenzi wa Yara Bwana Winston Odhiambo. Tuko mkoa wa Iringa, Wairinga walijitambua. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, mkurugenzi mkuu wa Yara, wadau wote mlioko hapa, wafugaji pamoja na waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa Dr. Linda Salekwa, ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, lakini leo namwakilisha mkuu wa wilaya ya Iringa. Awali ya yote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nipende kwanza kuwashukuru sana wadau wetu wa Yara kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na wanaendelea kuifanya katika mkoa wetu. Lakini kipekee sana naomba nizungumze kidogo juu ya idadi ya mifugo ambayo wameweza kutuletea hapa. Tumeona kuna mifugo zaidi ya milioni 9,900,000. Lakini kwa fursa ambazo tumeziona ni dhahiri kwamba idadi hiyo itaendelea kukua. Na kukua huko kwa mifugo hiyo tunategemea kuna athari, kuna positive na negative effects. Positive effect ni kwamba tutaendelea kupata products nzuri na tutaendelea kupata mazao mazuri na tutaendelea kuboresha uchumi wa wananchi wetu. Lakini negative effect ni kwamba tukiwa na mifugo mingi kuliko uwezo wetu, tutaanza kupata madhara kama tunayoisikia sehemu zingine ya mifugo mingi ambayo inapelekea uharibifu wa mazingira. Na hilo tunajua lipo na tunaliona katika sehemu za wenzetu, jinsi gani ambapo mifugo imeendelea kuwa sasa changamoto. Neema imegeuka kuwa changamoto sasa, kwamba idadi ni kubwa kuliko uwezo wa eneo au uwezo wa mahali husika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri hili walilolifanya Yara litatusaidia sana katika upande huo, kwamba watatusaidia sisi kupata lishe ambayo tutaitumia kuwekeza katika mifugo na hivyo kupunguza athari ambazo zingeweza kutokana na uwepo wa mifugo mingi kuliko uwezo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu kwamba mkoa wetu wa Iringa hivi karibuni tumeendelea kuonekana kuwa na percent kubwa ya utapiamlo. Na kwa sababu hiyo ukaendelea kutuhamasisha na kuhamasisha wananchi kwamba tufuge mifugo mingi kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa proteins ili kupunguza hii hali ya udumavu katika mkoa wetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba jitihada hizi zinaunga mkono jitihada zako za dhati ambazo umekuwa ukiziendeleza za kupambana na swala zima la utapiamlo. Lakini bila shaka ninaamini kwamba kwa mifugo midogo midogo, naona tumezungumzia sana mifugo mikubwa, mbuzi, ng'ombe, kondoo, lakini nafahamu pia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeendelea kutuhamasisha kufuga pia mifugo midogo midogo, sungura na wengineo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili limeweza kusaidia sana, sio tu kuongeza uchumi wa wananchi wetu wa mkoa wa Iringa, lakini pia kusaidia katika mapambano ya utapiamlo pamoja na mengine mengi ambayo yamesemwa na afisa kilimo. Basi mimi naomba nisiseme mengi, salamu zangu mimi ni hizo, lakini naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana.
Asante. Na wakati mkuu wa mkoa anakuja, tuendelee kutambua uwepo wa mwakilishi wa meya manispaa ya Iringa Dr. Hamza, tunashukuru kwa uwepo wako. Mkuu wa mkoa, tupo tayari sasa kukusikia. Makofi yaliishia wapi jamani? Makofi kwake mkuu wetu wa mkoa. Karibu sana.
Asante sana. Iringa oye! Yara oye! Mifugo oye! Mheshimiwa Dr. Linda, mkuu wetu wa wilaya ya Mufindi, ambaye leo unamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Iringa, mkurugenzi wa mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ndugu katibu tawala na wakuu wa idara na vitengo, mwakilishi wa mstahiki meya, kaka yangu mkurugenzi mkuu wa Yara Winston Odhiambo na timu nzima ya Yara mlioko hapa, afisa mifugo wetu wa mkoa, wakurugenzi wote watendaji wa Yara, wawakilishi kutoka taasisi na mashirika ya umma na binafsi, viongozi mbalimbali mlioko hapa, wakulima na wadau wa ufugaji, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ninaomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametupa kibali tumeweza kukutana siku ya leo, siku kubwa kabisa tunayoenda kuzindua bidhaa mpya inayoingia sokoni kwa ajili ya maendeleo ya mifugo katika nchi yetu ya Tanzania. Niwashukuru Wanairinga wote ambao mlialikwa mkatenga muda na mkaja, na hii imethibitisha kwamba tuko tayari kupokea yale wataalamu wetu kutoka Yara wametuletea. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru sana ndugu zetu wa Yara kwa maana ya kuona mkoa wa Iringa ni sehemu rasmi ya kuzindulia mpango huu. Ni heshima kubwa sana mmetupa, mkurugenzi, tunawashukuru sana. Na tuseme karibuni tena wakati mwingine kwa mambo mengine mazuri. Naamini ushirikiano mtakaopata ni wa kutosha kabisa. Ndugu washiriki, kampuni ya Yara ni mdau mkubwa sana wa maendeleo katika sekta ya kilimo nchini na inafahamika kwa ubora wa bidhaa zake, hususan mbolea mbalimbali za kupandia na kukuzia. Ubora huu wa bidhaa kutoka Yara pamoja na maarifa wanayoyatoa wakati wakikutana na wakulima wetu umeifanya kampuni hii kupendwa na kujikita katika mioyo ya wadau wengi katika sekta muhimu sana hii ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo ni imani yangu katika hii bidhaa mliotuletea hamtapata kazi sana kuingiza sokoni kwa wananchi, kwa sababu tayari mmeshajenga mahusiano bora, mahusiano endelevu kwa huduma bora nzuri na za uhakika ambazo mnazitoa. Na ninawapongeza sana kwa hili jambo kubwa ambalo mmelifanya kwa ajili ya maendeleo ya mifugo katika nchi yetu. Leo tuko hapa kwa dhamira ya Yara kutaka kuleta mageuzi chanya na thabiti katika sekta ya mifugo. Uzinduzi huu wa lishe mpya na bora ya mifugo ni ishara tosha kwamba Yara wanatambua mchango wa wafugaji na wavuvi katika kuboresha maisha wa Tanzania na hususan Wanairinga na kuchangia ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Kama mkuu wa mkoa anatambua nafasi ya kipekee ya wafugaji katika kutekeleza mikakati ya serikali ya kuinua uzalishaji wa maziwa, nyama na mayai nchini kote. Uzinduzi huu wa leo wa lishe bora ya mifugo kutoka Yara utachangia kiasi kikubwa na kuchochea uzalishaji bora wa bidhaa hizi nilizotaja. Yara oye! Yara safi! Sote tumesikia. Tanzania barani Afrika ni ya tatu kwa mifugo, lakini ni ya tisa duniani. Sasa unapolichukua dude hili linaitwa dunia, sisi ni watatu, ni wa tisa, na hapa Afrika kwa ndugu zetu ni watatu, si jambo dogo. Ina maana tukijipanga vizuri, basi tuna utajiri mkubwa wa kujivunia. Tumekuwa tukifuga kwa mazoea. Mifugo yetu mingi, ukiacha ile ya wenzetu ambao wanafuga kibiashara, imekuwa ni mifugo ambayo haina tija. Unakuta mfugo umekonda na mwenyewe mwenye mfugo pia amekonda. Kwa hiyo sasa wenzetu Yara wanataka kutupeleka ambapo ukimkuta mwenye mfugo amenona na mfugo umenona. Kwa nini? Kwa sababu mfugo ukinona ina maana na mifuko yako itanona. Uongo kweli? Na mifuko ikinona, unajua pesa ni sabuni ya roho.
Na mwili wenyewe utanona. Uongo kweli? Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuleta bidhaa hizi sokoni, na sisi tutahakikisha tunaweka hii ni ajenda ya kudumu katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata taarifa sahihi, wanatumia bidhaa hizi namna ambavyo imeelekeza, lakini pia tutaweka vigezo vya kupima matokeo na tubadilike kutoka kwenye ule ufugaji ambao tumeuzoea, ambao Mheshimiwa DC ameongelea, imetupa changamoto kubwa ya kimazingira. Tunataka sasa badala mtu kuwa na ng'ombe 1000 basi awe na ng'ombe bora 200 waliokula na kushiba vizuri, wanaotoa maziwa au nyama ya kutosha. Ndiko huko tunakotaka tuelekee. Na haya yote Mheshimiwa Rais amekuwa akiyapigia maneno makelele siku zote, na tunatakiwa tumuelewe nini anamaanisha. Mheshimiwa Rais wetu ana nia nzuri sana kwa wakulima wa Tanzania na wafugaji wa Tanzania. Watu wote hawa wanaofanya kazi, hawa wa sekta binafsi, ni kwa sababu serikali yetu imeweka mazingira mazuri ya kushirikiana na sekta binafsi katika kuendeleza uchumi wa Watanzania. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kupitia yeye ndio leo tunaona watu kama kina Yara wapo na wanaendelea kuchapa kazi kubwa kabisa ya kisayansi iliyotukuka katika maeneo yetu. Yara oye! Iringa oye! Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kuanzia ule mfugo mdogo kabisa simbilisi. Sisi huku tunafuga simbilisi na naamini bidhaa yake itakuwa imepatikana. Na yenyewe anatakiwa anenepe simbilisi, tumle vizuri, si ndio? Kwa hiyo mpaka tunapofika kwenye ng'ombe na ngamia, naamini bidhaa hizi zitagusa mifugo hiyo yote, na sisi tunataka Iringa tuwe mfano bora katika ufugaji bora wa mifugo hiyo, na tunataka tuwe mfano bora katika kutunisha mifuko ya Wanairinga kifedha kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Wizara yetu ya mifugo na uvuvi na yenyewe imejipanga vizuri na inatekeleza mipango mikakati ya kiserikali. Kwa hiyo naamini tukishirikiana mipango ya serikali na hii ya kwenu ambayo mnakuja kama kuongelezea au kujazilizia juu yake, naamini ndoto ya Tanzania itatimia. Kama leo tunasomeka ni watatu, basi tunaweza tukasomeka ni wa kwanza kwa ubora, na hiyo ndio mbio tunaitaka kuwa nayo, tuweze kuwa na mifugo bora. Niwashukuru watoa mada walioanza kutoa mada toka asubuhi na mpaka sasa mmehitimisha, na ndugu yangu aliyekuja kumalizia swala zima la ufugaji bora kutoka ofisi yangu ya mkuu wa mkoa Iringa. Siku zote nikimwangaliaga mtendaji huwa sikujua kama ana uwezo mkubwa wa kusema maneno ya Mwenyezi Mungu. Najua kiutaalamu ana degree za kutosha, lakini leo amenishangaza kuunganisha maneno matakatifu na kazi anayoifanya kila siku. Na siku zote ukimtanguliza Mungu lazima ufanikiwe. Kwa kweli leo umenishangaza, hongera sana. Na tukienda hivi kwa wananchi kule chini watatuelewa kwa urahisi zaidi. Maanake alikuwa anazungumzia nini, bustani ya Eden, si ndio? Na anasema ni hapa Iringa. Hayo ni maneno makubwa na ni mazito kweli. Na juzi nilimsikia Mheshimiwa Rais akiwa pale Dodoma, akawa anasema ile meli au ile nini wanasema safina iliweka nanga bandari ya Dar es Salaam. Na mimi leo niongeze, lipotoka pale mizigo ilishushwa ikaja Iringa. Iringa oye! Iringa oye! Basi tuko tayari sisi kushirikiana ninyi Yara kama ambavyo tumeshirikiana kwenye swala zima la mbolea, na napenda niwashukuru sana muda wote kwa namna ambavyo mnajitoa katika kuhakikisha kwamba mipango tuliyoipanga pamoja inatekelezwa kwa ufanisi. Na baada ya kusema haya sasa niwakumbushe wafugaji wote, safari imeanza, twende tukaboresha mifugo yetu ili na sisi tuweze kuboresha maisha na mwisho wa siku na sisi wenyewe tuweze kuboreka. Mpango wa Mungu ni sisi wote kuishi katika maisha bora yenye furaha, tukiweka magonjwa mbali. Sasa magonjwa ili yawe mbali lazima tule vizuri, na ili tuwe vizuri lazima uchumi mifukoni ukae vizuri. Kwa hiyo ninawatakia heri kwenye hili, na niseme sasa niko tayari kabisa kuzindua bidhaa hizi mpya zalisha mifugo kutoka kampuni ya Yara, uzinduzi ambao unafanyika katika mkoa wetu wa Iringa katika muda huu ndani ya ukumbi huu. Ninawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Kwa hiyo tutashuhudia sasa. Naomba sasa dada utupishe kidogo. Tukio la kihistoria tunalishuhudia. So Winston, you'll cut the one falling down. No, no, this one here. This one. Yes, Mheshimiwa mkuu wetu utakata hapa. Naomba wakiwa wanakata basi tupige makofi mengi sana. Mengi, mengi, mengi. Asante. Bado huo wa juu sasa nao tukate. Tukate, Mheshimiwa.
Makofi mengi sana kwa Odhiambo, kwa sababu Odhiambo amethibitisha 50-50. Aliambiwa akate hii kagoma, tumekata wote. Kwa hiyo tunakata yote na hii sawa.
Asante sana. Na basi tunashuhudia sasa kuna ribbon hapo. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Asante, naomba makofi mengi sana. Napokukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uje hapa kushuhudia bidhaa yetu hii, na Bwana Winston Odhiambo naomba ushuhudie bidhaa yetu hiyo pamoja na mkuu wa mkoa, mkiziangalia kwa ukaribu, kuwapiga picha wetu wakipata picha kwa ukaribu zaidi. Naomba makofi yaendelee. Imeandikwa historia ya Tanzania leo. Hii ndiyo lishe bora kwa mifugo yako ambayo sasa hivi imezinduliwa na mkuu wetu wa mkoa. Naomba makofi ninapo kwenda kuchukua nafasi zao. Karibu sana, tuketi. Wakati huo nikiomba tuangalie video fupi kabisa ya bidhaa zetu hizi ambazo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amezizindua. Karibu technical desk. Naomba makofi mengi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tunakaribia kufikia tamati, vimebaki items mbili tu kwenye ratiba yetu. Kwanza tutapiga picha za pamoja na wewe kuweka kumbukumbu nzuri ya matukio au tukio la kihistoria hili ambalo umelizindua leo, na baada ya hapo kutakuwa kuna neno la shukrani, na baada ya neno la shukrani basi tutakuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine. Naomba hiki kikae katikati.
Tutapiga picha za pamoja kama ifuatavyo. Picha ya kwanza itakuwa ni meza kuu ikiongozwa na mgeni wetu rasmi kabisa. Picha ya pili, viongozi wote wa serikali ambao mko hapa, tutakuja kusimama nyuma yao. Picha ya tatu ni wafugaji wakubwa, commercial livestock keepers ambao wako hapa. Picha ya nne, sisi wafugaji wengine, na picha ya mwisho itakuwa ni timu nzima ya Yara na tunaweza tukaishusha ishushe tu. Kwa hiyo niwaombe mheshimiwa, labda tungesimama, nadhani ingependeza zaidi. Naomba tusimame, niombe tusimame picha hii. Asante sana, nashukuru sana. Naomba tuketi sasa, ni wanapowaleta wafanyakazi wote wa serikali ambao tupo kwenye hadhara hii tuliokuja kushuhudia zoezi hili. Mko wengi, sitawataja. Naomba tuende sasa chapchap, tuokoe muda. Kama unajijua wewe ni mwajiriwa au mfanyakazi wa serikali, naomba uje kwenye picha hii. Naomba tuchangamke kidogo, muda sio rafiki, tuchangamke. Wakati huo ni wakaribishi baada ya picha hii itafuatiwa na wafugaji wakubwa katika mkoa wetu. Naomba tuchangamke kidogo. Naomba tuchangamke, tuchangamke. Wakati huo DJ, kungekuwa kuna ka background music kazuri zuri hivi. Naomba tuwapishe wapite hapo, bado wanakuja. Tumeongelea masuala ya PPP na tunashukuru kwa uwepo wenu. Kwa hiyo tuliona ni vema muwe sehemu ya kumbukumbu hii. Mkoa wa Iringa oye! Mkuu wetu wa mkoa safi! Mkuu wetu wa wilaya safi! Nashukuru sana, asante. Tunaweza tukatoka sasa. Can I invite the commercial farmers, the large scale investors in the livestock? Wafugaji wakubwa, naomba tukaribie. Wafugaji wote wakubwa, nilimwona Fuad, niliona Silverlands, naomba wote sasa tuje kwenye picha hii. Safi kabisa, hawa ni wafugaji wakubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi yao tu ambao wameweza kujumuika na sisi mchana huu. Naomba sasa nikaribishe management na timu nzima ya Yara. Yara team, Sara, wewe ni mmojawapo. Yara, please let's join on this picture. Yara wote, changamke kidogo Yara. Changamka Yara, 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 Yara. Changamke, changamke, changamke. Na nimewaleta tena Yara kipekee ili tuweze kuona kama tutakuwa tuna maswali zaidi tutaweza kuwauliza hawa. Yara safi! Yara safi! Tunashukuru sana timu Yara. Basi nikuombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi urudi kwenye kiti chako ili tuweze kukupa neno la shukrani ambalo Bi Sara atalitoa kwa niaba ya Yara. Sara, karibu sasa. Tunakaribia tamati ya shughuli yetu hapa ukumbini, na tamati hii basi inakaribia na neno ambalo Bi Sara atalitoa kumshukuru Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kuwashukuru nyinyi wote mlioshiriki kushuhudia tukio hili la kihistoria Tanzania. Karibu Bi Sara.
Asante sana Austin. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, ndugu Halima Dendego, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iringa, Katibu Tawala Mkoa wa Iringa, Afisa Mifugo Mkoa wa Iringa, viongozi wa serikali na wadau mbalimbali wa sekta ya mifugo na uvuvi, Ambao leo mmekutanika nasi hapa, mashirika binafsi na wadau wote mliojumuika nasi hapa leo, wafanyakazi wenzangu kutoka Yara Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza napenda kutoa shukrani zetu kwa niaba ya kampuni nzima ya Yara kwa kuitikia mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi na pia kutoa nasaha kwa wafugaji siku ya leo. Maafisa wa serikali na viongozi wote mliopo hapa, tunapenda kusema asante kwa ushirikiano mnaoendelea kutupatia sisi kama Yara kuanzia tulipoanza mchakato wa zoezi hili la kuzindua lishe bora ya mifugo kutoka Yara mpaka kufika siku ya leo, tunasema asante sana. Wadau mbalimbali wakiwepo wafugaji na feed processors pia kwa kushirikiana nasi na kutuonyesha utayari pia wa kushirikiana nasi katika safari hii ambayo tumeianza ya kutoa lishe ya mifugo Tanzania. Wafanyakazi wote kutoka Yara Tanzania, Yara Kenya, Yara South Africa pia kwa kufanikisha uzinduzi huu wa kuzindua lishe bora ya mifugo hapa Tanzania, lakini pia kwa elimu ambayo tunaendelea na tutaendelea kuitoa kwa jamii nzima ya wafugaji Tanzania. Mwito wetu kama Yara ni kuwakaribisha wafugaji nchi nzima kutumia bidhaa zetu hizi mpya za lishe ambazo tumezizindua leo. Lakini pia ahadi yetu kama Yara ni kuendelea kuonyesha ushirikiano bega kwa bega na serikali, lakini pia wadau wote katika kukuza sekta hii ya mifugo na uvuvi. Bidhaa zetu ambazo tumezizindua hapa leo tumeziona ni bidhaa 7, na tumepata pia wasaa wa kuweza kuelewa ni bidhaa gani na zinafanya kazi gani kiundani. Sisi tunasema kwamba bidhaa hizi kuanzia muda huu tulipozindua zinapatikana, na sisi timu ya Yara tuko hapa ndani. Unaweza kumuona yoyote kati yetu, wote tumevaa t-shirt na nguo za Yara. Yeyote unayemwona amevaa Yara, mdake, ongea naye, zungumza naye. Unaweza kutoa oda yako sasa, unaweza kupata maelezo zaidi ya kina kuhusu bidhaa zetu. Lakini kama leo haitoshi, bado tuna mitandao ya jamii na namba zetu, bado tutaendelea kutoa huduma na kuelimisha. Mawakala wetu wa Yara wako Tanzania nzima na bidhaa hizi zitapatikana kwa mawakala wote Tanzania nzima. Tuna wataalamu wa lishe ambao wako sokoni na mabwana shamba wetu ambao tutaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo tafadhali tembelea wakala, muone bwana shamba, muone mtaalamu wa Yara aliye karibu na eneo lako ili kuweza kupata elimu zaidi kwa ajili ya matumizi sahihi ya bidhaa hizi ambazo tumezindua. Ninapenda kufunga kwa kusema kwamba lishe bora ya mifugo yako inatoka Yara. Tunasema asanteni sana. Na mwisho tumeandaa chakula cha mchana. Naomba niwakaribishe wote chakula cha mchana. Kila mtu atapata chakula. Tutumie nafasi hiyo ku interact, kuuliza maswali na kuengage zaidi. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru sana Bisara. Sasa naomba tusimame ili tuweze kumruhusu mgeni rasmi na meza kuu watufungulie zoezi la chakula cha mchana, na wao wakishafika nitawakaribisha sisi wengine. Kwa naomba sisi wote tubaki humu ndani ukumbini, tuiruhusu kwanza meza kuu na ule mstari unaofuata nyuma yao wa viongozi uweze kutangulia. DJ, naomba tumsindikizie mgeni wetu rasmi wakati sisi wote tukipiga makofi ya shukrani kwa kutenga muda wa kuwa nasi mchana huu. Asante sana mheshimiwa. Naomba makofi mengi kwake namna hiyo. Asante DJ, naomba tuketi sasa, tutakuja kuwa